Wakati huu wageni wanazidi kuingia, hata OCD atakuwepo ili tuendelee, maana ajenda wenyewe ndio wanayo. Sawa? Karibu sana afisa mtendaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mpakani safi.
Safi.
Tunawakaribisha wageni au tunawakataa?
Tunawakaribisha.
Tutawakaribisha kwa kukaa hivi, tumewapa migongo kweli?
Hapana.
Tafuta eneo zuri ukae sasa wewe. Mimi mnanifahamu, si ndio? Sina haja ya kusema majina yangu, ila naitwa Warioba Wakuru Mirumbe, ni afisa mtendaji wa kata ya Sirari. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Sirari, naona yuko hapa. Ukimaliza tutamkaribisha mwenyekiti afungue kikao ili wageni wafanye utambulisho na kuendelea na utaratibu.
Kwa wale wenye itikadi ya chama kama mimi, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! CCM oye! Oh, kwa majina naitwa Kevin Masiaga, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Sirari. Nipende kuwakaribisha wageni ambao mmetutembelea, karibuni sana, jisikieni mko salama kabisa na amani ipo ya kutosha. Karibuni sana.
Aya, mwenyekiti wa vyama vingine hivyo nani yupo hapa?
Kuna mwakilishi wao.
Mwakilishi wa Chadema ACT nani?
Peoples. Power. Mimi ni mwakilishi wa Chadema na ni mwanachama wa Chadema. Tunawakaribisha wageni, karibu na Mungu awabariki.
Amina. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe. Kuna mwingine? Hakuna? Haya, nimkaribishe mwenyekiti wa mtandao. Tufanye utambulisho halafu tumkaribishe mwenyekiti afungue kikao.
Mheshimiwa mtendaji na ndugu wananchi, naomba niwashukuru kwa kutukaribisha. Tumekuja na nyuso za furaha na sisi tumekuja na zawadi ya kuweza kuwapa. Wanasema jambo zuri lazima ule na ndugu yako, au sio? Ili nisianze moja kwa moja, naomba niwatambulishe wenzetu walioko hapa. Tumekuja hapa ni karibu kama Tanzania nzima, kuna wawakilishi kutoka mikoa mbalimbali. Naomba wote tafadhali tusimame tupunge. Tumekuja tuwasalimie, alafu baadaye tuwaambie yale ambayo kwa ruksa ya Mheshimiwa Diwani tuwaambie yale yaliyotuleta. Asanteni sana.
Karibu, karibu.
Karibu mheshimiwa, ufungue mkutano.
Mpakani oye!
Oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Hodi mpakani.
Karibu.
Hodi mpakani.
Karibu.
Naamini kila mmoja anaifahamu majina yangu, si ndio? Hamnifahamu? Jamani, kila sehemu yoyote ninaposimama huwa najitambulisha. Kwa hiyo kama mnasahau, naomba nijitambulishe. Majina yangu naitwa Victoria Gerard Mapesa, ni diwani viti maalum tarafa ya Inchugu, kata ya Sirari. Awali ya yote, nipende kuwashukuru ninyi nyote, kila mmoja kwa nafasi yake. Baada ya kuwa mmepata taarifa hizi toka jana na mpaka sasa hivi taarifa zinaendelea kusambazwa, mkaweza kuacha kazi zenu, lakini mkajiongea hapa ili muweze kuja kusikiliza ugeni wa zawadi umewaletea nini. Hapo vipi? Sasa bila kupoteza muda, niombe tu muwe wasikivu ili kile mnachokitamani kukisikia mkisikilize kwa dhati na mkaweze kufanya utekelezaji kwa dhati. Baada ya kusema hivyo, Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa timu hii aweze kuendelea na utaratibu unaofuata, na baada ya hapo nasema mkutano huu nimeufungua rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana.
Asante. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa mtendaji wa kata, Mheshimiwa mtendaji wa kijiji, waheshimiwa viongozi wa siasa wote mlioko hapa, viongozi wa chama na serikali, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa sijajitambulisha majina yangu, lakini naitwa Francis Romani Selasini. Wengine wanacheka Selasini, lakini ndio jina lenyewe hilo. Mimi ni mwenyekiti wa mtandao wa asasi zinazoelimisha jamii kuhusiana na madhara ya mila zenye madhara. Kuna mila nyingine ambazo zina madhara. Sote tunafahamu kuna mila nzuri ambazo mila zile inabidi tuziendeleze, lakini kuna mila zenye madhara inabidi tuziache. Na tunaziacha kwa sababu watu wamesoma, watu wametembea kila mahali, sehemu tofauti tofauti, wakapata elimu, wakajua kwamba hiki kitu sio kitu kizuri tena cha kuendelea kukifanya. Zamani kilikuwa kinafanyika, hizo mila nyingine zilikuwa zinafanyika, lakini wataalamu wanatuambia hapana, hizo mila sasa hivi tuziache, tuende na mambo mengine. Na ukiangalia gharama zinazotumika kwenye kushughulikia matatizo yanayotokana na hizo mila ni gharama kubwa sana. Kuna gharama nyingine zinawezekana zinahusiana na gharama za uhai, kuna gharama zinazohusiana pengine na pesa kwenye matibabu au kwenye kufanya mambo ambayo yasingeweza kuisaidia jamii au kumsaidia mtu binafsi. Kwa hiyo ndugu zangu, mtandao wetu una asasi takribani 38. Haya matatizo haya ya mila ambazo zina madhara hayako tu hapa, yako sehemu tofauti tofauti. Tanzania tuna makabila zaidi ya 126. Lakini kuna baadhi ya makabila ambayo bado yanaendelea kukumbatia mila zile zenye madhara, hasa kwa wanawake na watoto wa kike. Kwa hiyo ndugu zangu, wajumbe wengine wanatoka kwenye mikoa tofauti tofauti. Nitaomba nitaje kwa baadhi. Kuna ndugu zangu wengine wanachama wengine wanatoka mkoa wa Kilimanjaro. Naomba tafadhali wasimame wapunge mkono. Kilimanjaro natoka kule. Arusha, wanaotokea Singida hawajaja, lakini hawa wako upande mwingine, wako kule Serengeti. Kesho tutakuwa nao pamoja. Lakini wanaotoka Dar es Salaam naomba wasimame wapunge mkono. Nashukuru sana. Kama nilivyosema, wako wengine wako Serengeti, na tunafanya shughuli hii ambayo nimesema ya kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na madhara yanayotokana na mila zenye madhara. Dodoma, wanaotoka Dodoma tafadhali naomba wasalimie. Wanaotoka hapa hapa Tarime kwa wenyeji wetu naomba wasimame wasalimie. Hawa ni ndugu zenu ambao mmewaona kila wakati. Wamekuwa wanakuja huko kwenye vijiji wanaongea na nyie. Mmekuwa mnawapokea au mmekuwa mnawapiga teki? Nimesikia upande mmoja mnasema mnawapokea, upande mwingine mnasema mnawapigia teki. Lakini hayo ni maswala mengine yanaonekana au mengine hayaonekani. Mengine ni maswala ya binafsi. Lakini nitaomba niwajulishe, sisi tuko pamoja na hawa ambao wako hapa Tarime ambao wamekuja kuwaelimisha. Elimu ni jambo bora au ni baya? Ni bora, ni jambo bora. Ukipata elimu unaweza ukanyanyuka ukafanya maendeleo makubwa zaidi. Sasa ndugu zangu, kuna baadhi ya wenzangu ambao watawaeleza maneno mawili matatu. Nitaomba mmoja. Nitaomba mmoja. Unajua hapa ni mpakani, hapa ni karibu na Kenya, si ndio?
Watu wanaoenda Kenya wanaendaje? Wanaenda na passport au wanaenda bila passport?
Wanaenda kwa miguu.
Wanaenda kwa miguu. Wanaenda kwa miguu bila passport, si ndio? Anavuka tu chap. Na wale kule Kenya wanafanyaje?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Na mtoto wako hapa akichukuliwa akienda kule Kenya utajua au hutajua?
Unajua.
Unajua eh? Lakini wakati mwingine unaweza usijue pia. Unaona? Sasa katika sheria za nchi kumchukua mtu kutoka sehemu fulani kumpeleka maeneo mengine bila ridhaa yake au bila ridhaa ya wale walezi, hilo ni kosa. Hilo ni kosa kisheria. Kwa hiyo tutamkaribisha mwenzetu mmoja atueleze. Yeye hafanyi kazi hapa Tarime peke yake, anafanya kazi hata sehemu nyingine ndani ya Tanzania. Atueleze kwamba hilo tatizo liko kubwa kiasi gani na ni mambo gani ambayo yako ndani ya hayo masuala yanahusiana na kuhamisha, labda kumhamisha mtu kutoka eneo fulani kwenda sehemu fulani. Naomba nimkaribishe, tafadhali tumkaribishe aweze kutueleza.
Asante sana meza kuu, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Basi kwa majina anaitwa Godfrey Mpandikizi. Niko kwenye coalition kama alivyosema mwenyekiti. Tuongea kwa kifupi sana juu ya usafirishaji haramu wa watoto, kwa lugha nyingine anaita child trafficking. Kwa sasa hivi kumeshatokea na taarifa au taarifa ambazo zipo kwamba upande wa mpakani watoto wadogo wanasafirishwa kutoka hapa mpakani, wengine wanapelekwa Kenya, na hasa na wale wenye ulemavu wanachukuliwa hapa wanapelekwa kule Kenya kwa ajili ya kwenda kuwa ombaomba. Ukifika kule Kenya unakuta watoto wengi sana wametokea ukanda huu wa mpakani, wanachukuliwa hapa wanapelekwa Kenya kwa ajili ya kwenda kuwa ombaomba. Hili ni kosa la kisheria, sababu kuna sheria inayozungumzia ambayo inalinda watoto kuhusiana na usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo kama mzazi, kama ndugu, kama jamii unafanya jambo hili, ujue unafanya kosa kubwa sana. Mtoto unamchukua kisirisiri, unampeleka upande wa pili wa Kenya, na kule hujui kule anafanya kitu gani. Wengi ambao tumewakuta kule Kenya wanatumikishwa, wengine katika sehemu mbalimbali, wengine kwenye mahoteli, wengine kwenye madangulo na kadhalika. Sababu wewe mzazi unakuwa na lengo kwamba mtoto akienda kule wewe utakuwa na kutumia hela. Huyu mtoto unaacha asipate elimu, huyu mtoto unaacha kumwangalia huku, unampeleka kule upande wa pili kwa ajili ya utumikishaji wa namna hiyo. Na wengine wanawapeleka mbali zaidi, utumikishaji wa kingono kule. Mtoto anapelekwa kule anakuwa kahaba kule. Na ukiuliza kwamba watoto wanatoka wapi, taarifa ambazo tunazo kwamba watoto wanatoka ukanda huu wa mpakani, na wengine wanapelekwa kwenye zile ndoa za lazima, ndoa za utotoni. Amekuwa ameahidiwa kwamba ukimleta huku mtoto ataolewa na wewe mzazi utatumiwa hela au utapata pesa. Yote hiyo unakuwa unafanya makosa yanayoendana na usafirishaji haramu wa binadamu. Na mzazi ukikamatwa hiyo utafungwa sio chini ya zaidi ya miaka 30 jela. Baadaye utakuja kusema kwamba mimi sikuwa na taarifa au mimi nilikuwa sijui. Kumbe unafanya swala la usafirishaji wa watoto ambao kwa lugha nyingine anaita child trafficking. Sasa kwa nini wewe kama mzazi, kwa nini wewe kama mwanajamii ujiingize kwenye jambo hili? Wapo watoto wengine wanachukuliwa upande huu wanapelekwa kule, wenyewe ni kwa ajili ya kuwa ombaomba tu, wala wako kwenye zile matroli ile kama walemavu, lakini wanatembea tembea mle mitaani. Kila akifika kwenye baa yeye anaomba, kila akifika sokoni yeye ni mtu wa kuomba, akiona gari barabarani yeye ni mtu wa kuomba. Kumbe kuna mtandao ambao umeshatengenezwa tayari, wanawachukua watoto, wanawakusanya, wanapeleka upande wa pili. Wale watoto wanakuwa kazini kuamka tokea asubuhi, ni kukaja kuomba, kuomba, kuomba. Akitembea sokoni anaomba, akiona mtu yuko kwenye gari anasimamisha kwenye mataa pale, anakuwa anaomba. Sasa anaomba yule mtoto zile hela anapeleka kwa nani? Kumbe zile hela kuna wakala ambaye ndio anawapa hiyo kazi. Jioni ikifika anaenda kukusanya zile pesa, alafu baadaye anawapa mshahara kidogo.
Sasa wewe mzazi ulioko upande huko wa pili unasubiria kwamba mimi nitatumiwa mshahara na yule mtoto. Kwa kitendo kama hiki ambacho kinafanyika, mzazi unakuwa umeingia hatiani. Na wewe moja kwa moja unahusika na hili swala. Usafirishaji haramu wa watoto wadogo ambao kwa lugha ya kigeni wanaita child trafficking. Lakini vile vile tumeona mabinti hasa watoto wa kike, wasichana wadogo wadogo kuanzia miaka 12, miaka 13, miaka 14 na kadhalika. Hawa watoto wadogo mabinti hao wanachukuliwa wanapelekwa na upande wa pili. Hasa mzazi unapofanya jambo hili unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye kosa la usafirishaji haramu wa watoto wadogo. Huyu mtoto anapata madhara gani? Unapofanya jambo hili la usafirishaji haramu wa watoto wadogo lina madhara kwa mtoto mwenyewe unamfanyia hicho kitendo. Kwanza unaangalia swala zima la kiafya. Huyu mtoto anaathirika vipi kiafya? Wewe mzazi au ndugu au jamaa umechukua mtoto umempeleka upande wa pili. Swala la kiafya unalizingatia vipi? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, huyu mtoto unaomtoa upande huu wa pili unampeleka kule, swala lake la kisaikolojia likoje? Atakuja kwa na mambo mbalimbali, ana magonjwa ya kisaikolojia anaita wataalamu, anaenda kuyapata kule. Lakini jambo lingine ambalo li tatizo kubwa ambalo linajitokeza kwa mtoto, unamkosesha haki ya kupata elimu. Huyu mtoto alikuwa apate elimu, lakini wewe umemfanyia ukatili, umefanya hiyo biashara usafirishaji haramu ya watoto wadogo ili aende kule upande wa pili. Huyu mtoto mwisho wa siku anakosa haki ya kupata elimu, kwa sababu mzazi anakuwa anatenga kwamba yule mtoto akienda kule ndio anakuwa ni sehemu ya kipato, sehemu ya kupata faida za kiuchumi. Lakini lazima uangalie faida gani za kiuchumi unazipata mtoto anapokuwa amesafirishwa kupelekwa kule upande wa pili na matatizo baadaye atakao kuja nayo. Asema mtoto nikimpeleka kule ndio atakuwa ananiletea hela za kula, atakuwa ananiletea hela za kulimia, sio ananiletea vitu gani, vitu chungu nzima. Lakini mzazi hapo au ndugu au jamaa unakuwa unajiingiza moja kwa moja kwenye kitendo cha usafirishaji haramu wa watoto au usafirishaji haramu wa binadamu. Na sisi tunazungumzia hapa ile child trafficking, na ambayo ndio ilikuwa tatizo kubwa sana kutoka eneo hili. Na ukiuliza watu mbalimbali wakwambia, unajua ni sababu tu za hali ngumu ya kimaisha. Unajua tu ni hali ngumu za kiuchumi ndio nao. Akaja bwana mmoja nikaongea naye akasema nimchukue mtoto aende naye kule upande wa pili wa Tanzania, ili awe anafanya fanya kazi, sijui atampa na kazi za hotelini na nini. Unajua usalama wake kule ukoje? Asema atakuwa anafanya kazi ya kwenda kuuza kule mama ntilie, sijui atakuwa anafanya kazi za kufagia fagia sokoni na kadhalika. Lakini lazima ujue kwamba huyu mtoto atakuja na madhara gani. Kwa hiyo mzazi unaposhirikiana jambo hili au ndugu jamaa, unapoingia kwenye mtego huu, ujue moja kwa moja na umetenda kosa la usafirishaji haramu wa watoto wadogo, yani child trafficking. Sasa nini kifanyike? Cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike, kuanzia viongozi, balozi kwenye mtaa, kuhakikisha kwamba anapata taarifa, habari za hawa watoto wanaosafirishwa kwenda upande wa pili wa Tanzania na kuchukua hatua stahiki. Hatua stahiki ni zipi? Balozi anaweza akaleta taarifa kwa mtendaji, akapeleka ile taarifa kituo cha polisi kwa ajili ya hatua za kisheria zichukuliwe. Vile vile mwanajamii pale unapoishi, unapoona kwamba kuna usafirishaji haramu wa watoto wadogo, ni jukumu lako wewe kwenda kutoa taarifa kwa mtendaji, kwenda kutoa taarifa kwa balozi, kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi, kwenda kutoa taarifa kwa afisa ustawi wa jamii kwamba kuna mtoto fulani hayupo, amesafirishwa, amepelekwa upande wa pili, ili yule mzazi aliyeshiriki hilo jambo na yule wakala ambao anafanya hilo jambo, sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Jambo lingine ambalo inatakiwa tulifanye sasa kama wanajamii wote, inatakiwa pia tuendelee kuelimishana sisi kwa sisi. Elimu mtakayoipata hapa leo kuhusiana na usafirishaji haramu wa watoto wadogo, hii child trafficking, inatakiwa wewe mwenyewe leo uanze kuchukua hatua za kuanza kuelimisha pale ulipo. Una ndugu, mwelimishe. Una jamaa, mwelimishe kwamba kuna tatizo la usafirishaji haramu wa watoto wadogo kupelekwa nchi jirani ya Kenya. Utakuwa na wewe pia hapo unatimiza wajibu wako kuhakikisha kwamba ili tatizo hili la usafirishaji haramu wa watoto wadogo tunalikomesha, tunalimaliza kabisa. Kwa sababu kiachia serikali peke yake haitaweza. Mzazi unapata habari, kwa nini utoe habari sehemu inayotakiwa? Afisa mtendaji yupo, afisa ustawi yupo, kituo cha polisi kipo, balozi wa nyumba kumi pale ulipo yupo. Kwa nini taarifa haimfikii mapema? Kwa hiyo ndugu zanguni, kuanzia leo hii naomba tuanze kuelimishana sisi kwa sisi kwamba mtu yeyote yule ambaye anafanya kitendo cha usafirishaji wa watoto wadogo, child trafficking, anamtoa hapa anampeleka Kenya kwa namna yoyote ile, kwa sababu zozote zile, anakuwa anatenda kosa. Na mzazi au ndugu na jamaa utakapokamatwa, usije ukasema mimi nilikuwa sifahamu, au mimi kwa sababu ya ugumu wa maisha nilikuwa sina pesa nikasema nimpeleke yule mtoto upande kule wa pili ili awe ananitumia hela.
Mtoto mlemavu si ni binadamu jamani? Ukimfanyia ukatili wa kumpeleka kule aende akaombeombe, kweli unakuwa unatenda haki? Na sisi tunamjua Mungu, sisi ni waumini wazuri kabisa ambao tunamjua Mungu. Tusikilize hayo, tuwalinde hao watoto. Baraka tunaweza tukaizipata kwa ajili ya kuwahudumia wale watoto ambao wako kwenye hali kama hiyo. Sasa nitaomba kama kuna mtu mwenye swali aliweke hilo swali lake, baadaye tukishasikiliza maneno yote ambayo tunashirikishwa na ndugu zetu tuweze kuuliza hayo maswali. Lakini naomba nichukue nafasi hii nitambue uwepo wa mkuu wa polisi wa wilaya. Karibu afande.
Shukrani. Mimi ni mkuu wa kituo cha polisi cha wilaya Sirari. Nadhani mnaelewa jamani. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa ASP Rashid Ahmad Chamwi, ndio mkuu wa kituo polisi Sirari. Nimeambatana na mtaalamu wangu hapa, yeye ndo mpelelezi dawati ndio masuala ya watoto na jinsia, ndio yuko hapa.
Sogeeni huko karibu. Hatuna vitendea kazi havipo, sogeeni karibu.
Basi nilikuwa tunajitambulisha, nadhani protokali iendelee.
Asante. Nafikiri sote tumesikia Mheshimiwa amesema yeye ni mkuu wa kituo cha polisi hapa Sirari, lakini ameongozana na mpelelezi ambaye pia yuko dawati la jinsia ambalo linashughulika na masuala ya watoto. Mlivyomuona afande, mnamuogopa?
Tunamheshimu.
Mnamheshimu eh? Na mnavyomuona mpelelezi mnamuogopa?
Mheshimu.
Ukiona matatizo si mnaweza kaenda mkamwambia?
Hao ni ndugu zetu.
Ni ndugu zetu, ni Watanzania wenzetu. Wamekuja ili watusaidie, si ndio? Sawa sawa kabisa. Karibu sana mheshimiwa. Naomba nimkaribishe mwenzetu mmoja atazungumzia swala la hasa ukeketaji na ndoa za utotoni ambao unavuka mpaka. Si mnajua kule Kenya kuna Wakuria, si ndio eh? Na huku Tanzania kuna Wakuria. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa mtoto akatoka kule Ukuriani Kenya akaja huku. Si ndio eh? Au akatoka hapa Tanzania akaenda kule Ukuriani.
Wale ndugu zetu pale.
Ni ndugu zenu eh? Lakini wengine wanakuja na kwenda kwa kuvunja sheria. Si ndio eh? Wengine wanakuja wanakwenda na kuvunja sheria. Sasa nitamkaribisha mwenzangu Bishagazi ambaye ni mtani wenu aweze kuongea na nyie kuhusiana na swala hilo la kuvuka mpaka kwenye masuala ya ukeketaji na ndoa za utotoni.
Kwa nini wanasema ni ukatili?
Ni ukatili kwa sababu utaratibu na sheria hairuhusu kwamba mtoto wa kike afanyiwe ukeketaji kama huo.
Ila sio jibu.
Hebu tusaidie wewe jibu. Ngoja tupe jibu.
Labda mimi nikusaidie jibu.
Tupe jibu.
Labda nikusaidie jibu.
Tusaidie mzee.
Ukeketaji ni ukatili kwa sababu
Mimi naitwa Abubakar Mnanga John.
Ngoja.
No?
ukeketaji ni ukatili kwa sababu ni kitendo ambacho mtu anafanyiwa kinacholeta maumivu katika mwili wake, na kuna baadhi ya vitu ambavyo atavikosa kwa sababu amefanyiwa kile kitendo.
Ngoja, subiri. Twende. Vitu gani?
Kwa mfano, kuna hisia za kama kina mama anakosa hisia,
Ngoja, hamna shida, twende taratibu.
anaweza akapata kovu la kudumu, anaweza anavuja damu, vitu kwa hivyo vinafanya inakuwa ni ukatili.
Wewe umejuaje kama anakosa hisia? Hamna shida. Kujifungua ngoja tu. Twende taratibu. Wewe umesema kujibu. Wewe umejuaje kama anakosa hisia?
Mimi kwa kifupi ni kwamba mimi ni mwanaume na tunakutana na hao watu kwa staili hiyo.
Unataka kuchangia? Kuna mwingine anajibu pale. Hebu mzee.
Mimi naitwa Abubakar Mnanga John. Ninaomba nikupe jibu. Ninaomba nikwambie kitu kimoja. Swala la tohara. Swala la tohara waachie wazee. Wazee wenyewe ndio watajua watamaliza vipi. Lakini ukiingilia swala la tohara, yani wewe umekosea. Yani toka kabisa huko, toka. Toka. Umeshanielewa? Kwa sababu hiyo ni mila ambayo tulizaliwa. Umeelewa? Yaani ile mila tulizaliwa kwamba tukimfanyia huyu mtu hivi tutafanya hivyo vizuri. Mungu akusaidie. Nenda kakae.
Jamani, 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 tusikilizane sawa?
Tumsikize mwenyekiti.
Tusikilizane sawa?
Tumsikize kwanza kiongozi.
Yaani hao viongozi ambao wamekuja, sawa?
Sawa.
Na nyewe wananchi tumekuja kupata elimu, kitu cha kwanza. Na viongozi ambao wako hapa wametoka mikoa mbalimbali. Ambacho tunataka kifanyike ni kwamba unyanyasaji wa kijinsia hususan ukeketaji. Sasa hivi watu wameishaelimika kama mwenzetu alivyochangia. Ukatike au sio jamani? Tukisema kwamba tuwaachie wale wazee, kwani wale wazee ndio wanatahiri? Hapa tunazungumza yale mambo ya kizamani tuachane nayo. Sasa hivi ukiangalia hata mpakani, kijiji cha mpakani tumeisha kuwa mchanganyiko. Maana hatujui kwamba huyu ni Mkira, huyu ni Mnyabasi, kwa hiyo huyu ni Msukuma, huyu ni Mkuria. Kwa hiyo sisi sote tushirikiane kuondoa vitendo vya unyanyasaji. Sawa jamani? Kwa hiyo mmoja wapo anapozungumza, anaposimama, zungumza, lenga mada. Sawa? Lenga nini? Mada. Sio kwamba unamwambia huyu ni kiongozi kwamba toka hapo, wewe ni nani? Kama umeisha kula vitu vyako kaa pembeni. Niwaambie, tusije tena tukarudia hiyo huo msemo. Kama umeisha kula vitu vyako, huu ni mkutano mkubwa sana, viongozi wako hapa. Alafu mtu unaongea kimatani kimatani, alafu ni mzee ambaye anakuheshimu. Acha hiyo tabia, sawa? Tuendelee na mkutano ambao ni mwema, tupate jibu na ufumbuzi. Sawa?
Asante sana kiongozi. Nafikiri tumemsikia kiongozi vizuri. Mimi nataka tusaidiane, sawa? Hii elimu hasa ya ukeketaji. Ukiambiwa tuchague watu kabisa wa kuwapa, tuwape vijana, tuwape wazee, tuwape wa baba au tuwape wa mama?
Wote.
Na?
Kwanza vijana watakiwa kutoka.
Wote.
Kwa nini mzee?
Kwa sababu wote ni wadau. Mzee kama yule aliyeongea ni mdau. Kijana ni mhusika. Mama ni mlezi. Na wanaokeketwa ni watu gani? Wasichana. Wasichana yuko karibu, msichana yuko karibu na nani? Na mama yake. Lakini mimi kabla sijakaa nitasema hivi, kitu hicho hakifanyi kwa hiari ya hawa watoto, ndio maana inaitwa ukatili. Asante.
Kinafanya kwa hiari ya nani?
Wazazi, sio mtoto mwenyewe.
Wote wawili, sio mama peke yake.
Wote wawili.
Mnamuelewa? Kama unataka kusema karibu. Wewe umemuelewaje huyu mzee? Sasa jamani, mimi nimesimama hapa, lengo langu ni moja tu, sawa? Kuongelea ukatili unaovuka nini, ukeketaji unaovuka nini? Mipaka, sawa? Mzee karibu, mzee karibu, karibu.
Asante. Jamani, habari zenu? Kwa majina naitwa Fancy Maro Mwita, mkazi wa Forodhani, kijiji cha Mpakani. Kwanza nitaanza na mimi la kwanza ambalo mlilisema kwamba ukiona mtoto ananyanyaswa ama anavushwa, toa taarifa. Nafikiri mtendaji na OCD Wanaweza wakawa shahidi. Mimi kuna mtoto nimemchukua akiwa mtoto mdogo, anafanyishwa kazi, ameajiriwa, nikamleta kwa ofisi ya mtendaji, mtendaji yupo. Nikamuonyesha, nikampeleka kwa ofisi ya OCD, OCD akafanya utaratibu, huyo mtoto akarudi. Hiyo nitasema ni ya kwanza ambayo na mimi hiyo
Tupige makofi.
Kama ni uongo, OCD yupo na mtendaji yupo.
Ni kweli.
La pili,
Huyo mtoto alikuwa ni wa kwako?
Hapana.
Kwa nini ulifanya wakati sio wa kwako?
Ni mtoto mdogo ambaye niliona kwamba astahili kufanya kazi na anastahili kusoma.
La pili,
La pili, tuingie kwa hii mada ya ukeketaji. Kwa kweli mada ya ukeketaji ni mada ambayo ni mada kubwa ambayo ilianza tangia zamani. Ni mada ambayo tumerithi kutoka kwa wazazi. Ni kitu ambacho mngeuliza kwamba ni sababu gani inasababisha na mpaka kufikia hapa tuimalize namna gani? Kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kulazimisha. Masikio, Wakuria tulikuwa tunatoga masikio tangia zamani, wazee wa mama, na tulikuwa na chuma hapa. Sasa hivi huwezi ukamkuta mtu ana chuma. Na masikio tumeshaacha, lakini ninalo kidogo, nililazimishwa nikatoa, nikatoboa. Sasa baba, wewe Mhaya mtani wangu, nakwambia kitu kimoja. Watoto walikuwa kikeketo tukiwa na maana karibia tatu. Mnavyosema kwamba inabidi serikali itafute njia nzuri ya kuweza kumaliza hiyo tatizo, kuimaliza polepole, sio kulazimisha, kwa sababu tuna ushahidi ambao tunaweza tukautoa. Sasa hivi mtu anasimama, ni mtoto ajui, mtoto mdogo anasema oh, akikeketwa anatoka damu, sijui hazai kile kidonda, ama anakufa na mimba. Hata ambao hawakeketi huwa wanakufa na mimba, unasikia? Ambao wanakeketwa wanakufa na mimba. Sisi ilikuwa maana tatu kuu. Maana ya kwanza, mtoto mdogo wa kike alipokuwa yani anajielewa, wazazi wake mabibi walikuwa wakimfundisha, wanamwambia kwamba usije ukajaribu kutembea nje, kwa sababu siku ukienda kukeketwa hautakeketwa, watajua utatuletea aibu. Unaona, hiyo ikawa moja. Mtoto anajilinda, anafikia muda wa kukeketwa, anakeketwa. Akishakeketwa anaambiwa hivi, usije ukakumbatiwa na mwanaume ama akalala kwenye kifua chako. Ukilala, ukiolewa, kuna mitambiko fulani ambayo walikuwa wanafanya tunaita isubo ya Bakungu.
Waliokuwa wanatoa hiyo elimu ni wamama au wababa?
Ni watu wazima, wa mama, mabibi ndio wanatoa kwa wasichana, kwa mabinti. Ukilala na mwanaume utakapoolewa, kuna miko ambayo huwa tunaenda kufanya, hautafanya. Mtoto anajiheshimu, ameshatahiriwa, anajiheshimu, hawezi akafanya hicho kitendo mpaka olewa. Akishaolewa, ya tatu anasema kwamba ukifanya hicho kitendo na mwanamume wa nje, kwa kweli kuna miko tunaita kukerera. Ukichaguliwa na wazee kwamba naenda ukamua ng'ombe pale, utukamulie maziwa pale, kama umetembea na mwanamume wa nje, huwezi ukafanya hivyo na utakufa. Mtoto anajiheshimu, kukerera hawezi akakerera, unashangaa
Na ni kweli alikwenda akiwa akilala na mwanaume akienda kukamua kweli anakufa.
Hiyo ni kitu ambacho wazee walikuwa wanapanga na wanasema hivyo, ni onyo lilikuwa.
Ndio nasema Oh, sio na mimi nakuelewa.
wanaonya.
Alikuwa kweli anakufa.
Ni onyo ambalo walikuwa wanatoa. Sijui kama mtu anaweza, kwa sababu sikumuona ambaye amefanya hivyo. Unasikia? Ni onyo hiyo, kitu ilitusaidia watoto wetu wakajiheshimu.
Tumsikilize, tumsikilize. Wi. Tumsikilize baba.
Ilisaidia watoto wetu wakajiheshimu. Watoto walikuwa wanasema kwamba nikitembea nje nikitairiwa, maana ukiwa umeshatembea nje ukitairiwa wanajua, huwezi kutairiwa na wenzako. Wanajua.
Wanajuaje?
Wanajua. Wale wamama wenyewe wanajua. Wanajua kwamba huyu tayari.
Yule akikuta keshatembea nje anafanywa nini hapo?
Hata ni mbuzi inachinjwa, hata ni mbuzi
Ngoja, unasema?
Anatengwa.
Anatengwaje?
Haya.
Hamna shida, anatengwaje mama?
Ngoja asimame mjue.
Sawa sawa.
Kwa jina naitwa Konsia Francis, ni mkaaji wa hapa. Alikuwa akitengwa na wengine, atairiwa pamoja na wengine. Akiwa ametembea nje, alikuwa ameweka pembeni, ataliwa pembeni, wataliwa pembeni. Ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo issue weka tu pembeni basi. Sio hiyo anayosema anatoa mbuzi kama anavyosema huyu.
Lazima atoe mbuzi akiwa ataliwa pembeni na wengine.
Ile mbuzi anachukua nani?
Anachinjwa.
Yaani anachinjwa. Sasa yukulia wanaitwa na sonso.
Hata hamna shida. Hamna shida.
Kama ku
Yaani kutoa kafara.
Karibu karibu karibu. Unasema? Hamna shida, wewe simama, ukutane simama usiende chini.
Yaani hiyo kusonsora.
Kwa hivyo nikae basi.
Simama subiri kidogo.
Subiri. Kwa majina naitwa John Turuya. Yaani hiyo amesema kusonsora, yaani maana yake kwa Kiswahili ni kutoa kafara. Yaani pale kutoa
Shakuelewa. Babu malizia.
Sasa baada ya kuwa mtoto amekuwa kwa mila hiyo amekuzwa hivyo, nafikiri hata ili gonjwa la ukimwi isingeliingia. Ningepata nafasi gani ya kuingia?
Kwa hiyo ukimwi umekuja kwa sababu watu wameruhusu watoto wasikeketwe.
Kwa sababu
Watu ukimwi umeingia, ngoja, ukimwi umeingia kwa sababu watu wameanza kuambia kuzuia wabinti kukeketwa.
mtoto wako, sikiliza, ndiyo mtoto wangu, kwa sababu hana muda kwamba ataenda kukeketwa, atajua kwamba ameshalala nje. Hawana muda kwamba ataolewa waende kufanya zile harusi za akina mama, wajue kwamba ameshatembea na mwanamume nje. Hawana muda kwamba kukerera kupo atakuja kujulikana. Kwa hali hiyo wako huru, hatuwezi tukajua. Unaona? Haya, tuende moja nyingine nimalizie. Niulize mama, niulize uko huru.
Wewe tuele malizia mwisho. Muda wangu mimi ushaisha eh.
Nimalizie nyingine. Sawa. Muda wako umeisha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya hiyo. Naomba niongezee moja. Nimesikia mnagusa sana watoto ambao wanasafirishwa kwenda Kenya.
Hiyo sasa hiyo subiri kwanza, tutakuja kwenye maswali.
Viongozi wetu matizuru wapo.
Mimi nataka niulize jamani hapa nimalizie, sawa? Yaani kwa mkutano huu tukubaliane. Ukeketaji uendelee au uishi? Uishe.
Uishe.
Sikiliza. Sikiliza.
Uishe kabisa.
Ukeketaji utaisha kama vile masikio yalivyoisha. Unaona? Yaani hatulazimishi mtu kwenda kukeketa, itaisha pole pole na inaisha, na sasa hivi imeisha.
Wewe unatamani, yani unatamani uishe uendelee?
Umeisha.
Wewe moyo wako.
Natamani iishe, lakini sio kwa nguvu mnavyosema.
Wewe unatamani iishe uendelee?
Natamani iishe, lakini sio kwa nguvu mnavyoipeleka.
Kwa nini unatamani iishe?
Natamani iishe kwa sababu sasa hivi, kwa muda wa sasa hivi kila mtu anaruhusiwa kufanya kitu anachofanya nini? Anachotaka. Unaona? Kama akiamua akeketwe, atakeketwa. Kama hataki, huwezi kumlazimisha. Ni kama vile dini, hatuwezi tukamchagulia.
Kwa hiyo binti aulizwe.
Ni bora hata aulizwe.
Mheshimiwa ongeaji.
Asa. Wi. Jamani, mimi nimesimama hapa lengo moja tu kuongea ile ukeketaji unaovuka nini mipaka. Lakini hapa Tanzania kuna mpaka wa kitongoji, mpaka wa kijiji, hata mpaka wa nyumba kwa nyumba, si ndio? Si ndio hivyo jamani? Nataka wazazi mnisikize kwa makini. Tusikilizane wazee. Hivi kutoka hapa kwenda Masanga si unavuka mpaka? Si kuna mpaka hapa katikati ya hizo wa kijiji au wa kata?
Masanga. Masanga tuvuke mpaka.
Masanga ni kijiji hiki.
Kijiji tunavuka mpaka kata.
Ngoja, tunavuka kata.
Mpaka kata tunavuka. Mpaka tarafa.
Kuna mtu wa Masanga hapa? Anayetoka Masanga? Kuna mtu anatoka Masanga hapa?
Yes.
Nyie mnapokea watoto wanaotoka hata huko? Mnawapokea watoto wanaotoka huko? Naomba tusaidiane. Hivi mtoto, hebu mtoto anayeenda Masanga mnakaa naye kwa muda gani?
Nategemeana.
Toa sauti, mnakaa naye kwa muda gani?
Yaani mtoto anayeenda Masanga anategemeana na muda wa kukaa. Kwanza anategemea ameenda pale tatizo gani.
Anayekaa sana kwenye FGM anakaa kwa muda gani? Anayekaa sana.
Yaani anaweza kaenda mpaka miaka 5.
Miaka 5, sawa?
Yes.
Sasa wazee wenzangu, mimi sitamani hata kuongelea ukeketaji wa kuvuka mipaka zaidi. Ambaye mtoto katoka hapa, alikuwa ni mwanao Robi, mwanao Gati, wataka kumkeketa kakurupuka, kaenda wapi? Masanga. Kafika Masanga kule. Alafu kaondoka sasa nyumbani hapa. Ina maana hapa nyumbani kulikuwa na taratibu zake, mila zake na desturi, makuzi yenu wapi nyumbani. Kaenda kuishi wapi? Masanga. Masanga bado si mna sheria?
Ndio.
Zipo. Ambazo tofauti na za nyumbani.
Ndio.
Masanga asubuhi kuna chai.
Ipo.
Mchana kuna chakula.
Yes.
Jioni kuna chakula.
Ndio.
Watoto wanalala kwenye nini?
Kwenye vitanda.
Vitanda. Hapa watoto kila mtu analala kwenye kitanda.
Ndio.
Kila mtu anapata chai asubuhi.
Ndio.
Tukubaliane wazee.
Ndio.
Hapa kila mtu anakunywa chai asubuhi mtoto.
Ndio.
Unasemaje? Ngoja. Unasemaje mama?
Wengine hawapati.
Hawapati. Haya, ngoja. Wi. Kwenye nyumba zenu nyie kila mtoto anapata anakula blueband.
Hapana.
Kwenye nyumba zenu watoto wanaamka wanacheza michezo already kila kitu kila kitu.
Hakuna.
Sasa wazee, mimi naomba mjiulize. Tusiongelee kuvuka mipaka mbali. Mwanao huyu ambaye unataka kumkeketa kwa mfano tu, akakurupuka kaenda Masanga, akakuta zile raha. Akakaa miaka mingapi?
5.
Tukabahatika labda tukapata elimu akarudi wapi? Nyumbani. Atakuwa ni mwanao au mtoto wa Masanga?
Ametengwa na malezi ya kifamilia.
Atakuwa mwanangu.
Yuko mbali na malezi ya wazazi.
Yuko mbali na malezi ya wazazi.
Atakuwa bado ni mwanangu.
Atakuwa ni? Malezi yapi ni mazuri kati ya Masanga na nyumbani kwako?
Nyumbani.
Ya Masanga.
Hebu simama, hebu tumsikilize.
Nyumbani.
Nyumbani. Karibu mama, karibu karibu. Tumsikilize hapa nafasi. Unasema?
Ona, mimi naitwa Tausi Mare Tata. Alikimbia kwa sababu labda anataka kufanyeje? Kukeketwa. Akakimbilia kule kwa maana kule kulikuwa ni kuzuri, lakini mimi bado naendelea kwa nini mzazi wake. Wale hawatakuwa wazazi wake. Wale labda watakuwa ni walezi.
Pale Masanga anafundisha lugha, mnafundisha na Kiingereza?
Kipo. Naweza nikaongezea hapo mbali na kitu ambacho wazazi wengi wanatakiwa pia kujua, mtoto anapokuwa anatoka kwenda Masanga, Masanga sio kwamba tu atalelewa tu kwa namna moja, atafundishwa michezo, atafundishwa stadi za maisha, atafundishwa namna ya yeye kama binti kujitunza, ambapo mabinti wengi hii skills wanaikosa. Kwa hivyo akirudi nyumbani kuna utofauti sana kati ya kuja nyumbani kwako ambapo wewe muda mwingi utampa masufuria apike tu, zile stadi.
Kwa hiyo mama,
Ngoja hapo hapo. Ngoja. Mimi nacho subiri hapo. Mimi ninachojiuliza jamani, mimi sasa ni mtoto wenu hapa. Nyinyi imesema ni mtoto wenu, sawa? Mtoto anaondoka nyumbani kwa sababu ya issue ya ukeketaji, sawa? Ina maana hilo isingekuwepo tungekaa na mtoto wetu wapi? Nyumbani. Si mnanielewa? Angejua namna ya kufungulia ndama, namna ya kuchunga, namna ya kumheshimu bibi, namna ya kumheshimu babu, sawa? Saa nyingine kuna elimu tunataka ya jamii ambayo aidha saa nyingine haipati wapi? Masanga. Lakini mtoto hakuna mtoto afungashi kwenda Masanga. Mtoto anatoka nyumbani kwa sababu ya swala la ukeketaji. Tumeelewana vizuri?
Wanatutenga na watoto wetu. Wanatutenga na watoto wetu.
Hivi ngoja.
Hapo kama mtoto mwenyewe amehiari kwenda kukeketwa yeye mwenyewe.
Kuna mtoto ana hiari?
Wapo ambao wana hiari wenyewe.
Wapo wanaotaka.
Hapo mwezeshaji. Hapo kuna mwingine, kuna kama sisi Wakurya sisi. Bila binti kukeketwa hawezi kaolewa kwa nyumba. Kwa mfano hata mzee kama yule hawezi kuja kuoa binti wangu bila kukeketwa, hawezi kufungua tunaita kihita, yani mzini, kufungua geti.
Kwa hiyo ambaye hajakeketwa hata kuolewa ni ngumu.
Ni ngumu kwetu kwa Wakurya.
Mpaka sasa hivi.
Hadi sasa hivi wapo wenye mila hizo, wenye mila hizo zipo.
Ni baadhi ya wengine.
Ikiwepo huko Masanga huko huko. Ikiwepo huko Masanga watu hawataki kuoa.
Baadhi ya wengine, sio wote.
Mimi naomba nimalizie jamani, mwenyekiti kesha simama. Mimi namalizia kwa sababu mwenyekiti kesha simama na muda wangu umeshafanyaje? Umeshaisha na kuna vikao vingine nataka viendelee, mheshimiwa anataka kuondoka. Mimi nataka nimalize kwa kuuliza swali hili moja tu. Ngoja. Ngoja hapo hapo. Nataka kumaliza kwa sababu huyu kanipambiza sana. Wewe ukipewa mwanamke aliyekeketwa na ambaye hajakeketwa na yupo.
Mimi kiukweli kabisa kihalisia nitaoa ambaye hajakeketwa.
Kitu kingine lazima tujue, dunia imebadilika. Dunia imebadilika. Mtoto wenu ataenda kuolewa Usukumani, mtoto wenu ataenda kuolewa Uchagani, mtoto wenu ataenda kuolewa kule Mbeya, si ndio? Si kuna watoto wenu wametoka hapa wakaenda kuolewa na makabila mengine.
Ndio.
Sasa wewe hebu fikiria, kwa mfano unamkeketa anaenda kuolewa kwenye kabila ambalo hawakeketi, itakuwa namna gani? Itakuwa ni sawa sawa kweli hiyo?
Kama amependa, amemuoa, amemwona, amempenda, hatuwezi tukakataa.
Alafu kitu kingine ni hivi. Kwa mfano unaenda unasema unamfundisha yule mtoto. Sasa hivi watoto kutokana na mitandao, kutokana na hizi simu, kutokana na kuchanganyika kati ya wazazi na watoto, nani wenye elimu kubwa zaidi? Watoto. Kwa hiyo yeye hata yule mtoto anajua haya masuala ya kukeketa unamwambia yako namna gani. Kwanza anakuona wewe kama mtu sijui umepitwa na wakati au namna gani. Ni kitu gani unachotaka kufanya? Sana sana kama alivyosema yule mzee pale, ni kwamba sisi tunamkamata mtoto kwa nguvu kwa sababu sisi tuna nguvu, sisi tuna mabavu. Lakini yule mtoto sio kwamba anataka. Tunamkamata kama ng'ombe, tunampeleka kwenye machinjo, tunaenda tunamchinja. Sasa hiyo tabia ni tabia ambayo imepitwa na wakati, inabidi tuanze kuiacha, tuondokane na hiyo, kwa sababu yako makabila hapa Tanzania, yako makabila mengi ambayo hawakeketi. Mimi ni Mchaga, nafikiri mnasikia lafudhi. Mimi ni Mchaga, natoka kule Kilimanjaro. Zamani walikuwa wanakeketa, lakini sasa hivi hawakeketi tena, wameacha. Ile hela ya kukeketea wanapeleka mtoto shule.
Ile hela ya kukeketea wanampa mtoto mtaji, anafanya biashara. Ile hela ya kukeketea wanajenga nyumba. Ile hela ya kukeketea wanaboresha maisha. Na ndio hivyo hivyo hapa tunajua kwamba msimu wa kukeketa ni faida kwa kila mtu. Ni faida kwa mzazi, ni faida kwa wafanyabiashara kwa sababu wataenda kuuza vitu, ni faida kwa watu chungu mzima huku kwenye jamii. Sasa hiyo faida tuiweke kwa ajili ya kumpelekea yule mtoto apate faida. Tuiweke kwa ajili ya familia yetu iweze kuendelea na Mungu aweze kutubariki. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe tena mwenzetu mmoja atueleze. Huyu ni mwenzetu wa mwisho.
Ila mwezeshaji, kabla hujamaliza kitu kimoja, nilikuwa napenda tu nikushauri kitu kimoja.
Naam.
Hii elimu mnaitoa kwenye jamii kama hii, kwa sababu asilimia kubwa ukiangalia sisi tuliokaa hapa si walengwa kukeketwa, na sisi hatukeketwi. Kwa nini tutumie hii gharama kubwa kuipeleka kwenye hata kwenye taasisi kama mashule, tukakutana na wale watoto wenyewe, tukazungumza nao, tukawaambia, ili tutumie gharama ndogo kuja kuongea na hawa wazazi, lakini watoto wakawa na elimu kwamba ukeketaji una madhara moja mbili tatu. Ujue mlengo akijua tatizo ni rahisi yeye mwenyewe kukataa. Mlengo akishajua itakuwa ni rahisi na itakuwa ni nzuri zaidi.
Sawa kabisa. Peoples.
Sawa.
Huyu ni peoples. Peoples. Naomba niulize. Hapa tuko karibu watu 100, si ndio? Hapa tuko karibu watu 100. Kila mmoja akibadilika moyoni mwake na kwenye akili yake, akaenda akazungumza kule nyumbani kwake na watu wengine, itafikia watu wangapi? Wengi sana kuliko sisi tulivyokaa hapa, si ndio? Kwa hiyo tuchukue hii, tubadilike, tuseme sisi wenyewe hapa kuanzia sasa hivi tubadilike, tuende tukahubiri. Nikwambie ndugu yangu, Yesu Kristo alivyokuja hapa duniani, alianza na mitume wangapi?
12.
Alianza na mtume mmoja Filipo, akaja akaongeza wakawa 12. Lakini sasa hivi dunia nzima ina Wakristo, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaotesha mbegu hapa. Hii mbegu iende kamee, na itamea kwa wewe kuelewa, wewe kubadilika na kwenda kuleta mabadiliko ndani ya ile jamii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nina swali hapo kwako.
Mwenyekiti, naomba nizungumze jambo.
Samahani, naomba niulize hili swali kwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na jinsi ambavyo nimesikiliza hii
Samahani, naomba tumsikilize.
Hii ajenda ikiwa inaendelea. Kwa majina nilikuwa nimeshajitambulisha, labda kwa wale ambao mmefika site. Majina naitwa Julius Muti. Mimi naomba nikuulize Mheshimiwa Mwenyekiti. Hapo tunapozungumza tunazungumzia cheni ya vitu vitatu kwa uelewa wangu. Kuna mkeketwaji, kuna mkeketaji, kuna anayewezesha ukeketaji, kama nitakuwa sikosei. Sasa kidogo nitoe mnyambuliko huu halafu nije nikuulize swali na nipate majibu. Huyu mkeketaji, huyu mkeketwaji imeshaonekana yeye anaweza akashinikizwa labda na mzazi au na mlezi au na mila ikamshinikiza kufanya hivyo. Sijui kama naeleweka. Huyu mkeketwaji. Lakini huyu mkeketaji anafanya hivi kwa sababu labda yawezekana kwa ajili kwanza, kwa ajili labda ya kipato, maana mtu anapoenda kukeketwa pale benki tayari kuna fedha inalipwa, kama ulivyosema, ile fedha ambayo tunawekeza kwenye ukeketaji ikawekezwa kwenye elimu kwa kumsomesha mtoto wa kike. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, huyu mkeketaji inaweza ikawa kipato kinapelekea afanye nini? Akekete, au mila zinampelekea afanye nini? Akekete. Tunakuja kwa huyu mtu wa mwisho ambaye ndio msababishaji, yani mwezeshaji nini ukeketaji. Kwa sababu huyu sasa tukija kuna wazazi na tunaona wazee wetu wa mila. Sasa mimi nirudi kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaendelea kidogo. Kati ya hao watu watatu, nani anayepaswa kupewa elimu juu ya athari ya ukeketaji? Mimi nimemuuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani jamani, akishanijibu nitaendelea kidogo.
Nashukuru kwa maswali mazuri. Nafikiri hilo swali sio la kwangu. Hilo ya maswali aliyouliza ni maswali ya kwetu wote. Tunaweza tukajibu kwamba tufanye namna gani. Unaona, na yeye mwenyewe anafahamu majibu. Sidhani kama ameuliza kwa ajili ya kunitegea. Lakini kwa ujumla ni kwamba watu wote wanahitaji elimu. Wote kabisa wanahitaji elimu ili wote tuweze kubadilika, tuweze kumlinda huyu mtoto. Huyu mtoto si wa kwetu. Alafu niwaambie tu kwamba mwanamke ni mama, ni mke wetu, ni dada yetu, ni binti yetu.
Tumlinde, sisi wote tutumike katika kumlinda. Unaona? Kwa hiyo majibu yako unayo na wengine wote hapa tunayo, tuende tukatekeleze hilo, tumlinde huyu mtoto.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeuliza.
Na somo litakalofuata litajibu zaidi kuhusiana na hayo utakayosema.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa namalizia, nimeuliza nikiwa na maana, licha ya kwamba inawezekana kama ulivyojibu, inawezekana kweli kama ulivyosema kwamba inawezekana sisi wote tukawa na hayo majawabu na tunajua nini cha kufanya. Mimi na wazo linaweza kuwa liko tofauti na wenzangu ambao nimesikia wamechangia kuanzia awali. Hili swala la ukeketaji, tuseme kama ulivyosema, ni makabila machache ndani ya nchi yetu wanaofanya ukeketaji kwa watoto wa kike. Wengi wametoka huko, lakini mimi niseme tu nguvu inayotumika kubwa labda kuleta hii elimu labda kwa wananchi au kwa hao mabinti ambao wanakeketwa. Mimi labda nije na hili wazo, kwa sababu swala la ukeketaji si swala linalofanyika kila siku. Ni swala ambalo kwa sisi kama sisi Wakira, unaweza kuchukulia labda kabila letu la Wakira lina miaka kwamba mwaka huu tutakuwa na ukeketaji, mwaka ujao tayari itakuwepo au ule mwingine haitakuwepo. Na niseme tu kwamba Waswahili husema kufa kufaana. Leo hii mko hapa mnatuelimisha kwa sababu kuna hayo matukio yanafanyika, lakini naamini kwamba kama endapo yakikoma, sidhani kama mnaweza mkaja na ugeni wa namna fulani ya utoaji elimu juu ya nini ya ukeketaji. Sasa mimi niseme tu kwamba hii nguvu kubwa inaweza kuwa inatumika au bajeti ya hizi pesa zinazoweza kuwa zinatumika kwa ajili ya hili swala. Mimi nadhani kwamba hili swala la ukeketaji ili lifanyike, lazima wazee wa mila huwa wanaratibu hili zoezi kwamba 2026 tutafanya ukeketaji. Wala wazee wa mila ukichukulia kwa mfano Bukira nzima, wala wazee labda tukisema wameenda sana ni watu takriban kama 30 Bukira tuseme wazee wa mila, lakini wala wamama wanaofanya hiyo shughuli ya ukeketaji tunaweza tukahesabu Bukira hii labda wakawa ni wawili, ambapo tukiangalia kwamba tukichukua nguvu kubwa kuwekezwa kwa wale wazee ambao ni 30 na wale wamama ambao ni wakeketaji, kwa sababu tunajua cha kwanza nimetangulia kusema wanafanya hivyo labda kwa ajili ya kujipatia kipato. Je, tunaonaje kama hii nguvu kubwa tunayotumia kuja nao kwa wananchi, tukichukua hiyo nguvu kubwa tukaipeleka kwa wale wazee ambao ndo nimesema wawezeshaji wanaoweza kupelekea ili swala liendelee kuwepo. Aidha hiyo nguvu kubwa ichukuliwe ipelekewe wale wakina mama ambao wanaweza kuwa ni wawili ndani ya koo nzima ya Bukira wanaoweza kufanya nini? Ukeketaji. Basi endapo andaliwe mazingira mazuri, wao ndio wao wa kwanza kutoa elimu kwetu sisi kwamba jamani, ukeketaji jamani, sijasema walipo.
Kwa nini tuwalipe bana?
Jamani, tusikilizane jamani, tusikilizane.
Zamani namlinda na zamani namlinda, lakini nilitangulia kusema, naomba ukae ndugu yangu.
Asante.
Naomba, nilitangulia kusema kwamba sisi ni mtandao wa mashirika yanayoelimisha jamii kuondokana na masuala ya ukeketaji. Kwa hiyo sio hapa Tarime tu. Kwa hiyo swala la kuelimisha wazee wa mila sio wazee wa mila wa Tarime tu, na sio kwamba hatulifanyi, tunalifanya na tunafanya kila mahali, asasi zetu zote zinafanya hayo, lakini kuna masuala matatu au manne ambayo yanahusika. Kuna swala la elimu, lazima umuelimishe mtu, lakini ile elimu unayompa mtu haiwezi kwenda moja kwa moja kubadilisha zile fikra mgando. Kuna watu wengine wanakuwa na fikra mgando huko ndani ya vichwa vyao. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo sisi kama asasi tunatumia ili kuweza kubadilika. Unaona? Kwa hiyo kuna njia tofauti tofauti ambazo tunazitumia. Shabani, labda
Jamani, na mimi naomba nichangie kidogo. Nimekuwa nikifanya kazi Tarime kwa miaka mingi, nafikiri zaidi ya 10. Na tumekuwa tukielimisha makundi rika tofauti tofauti, ikiwemo wazee wa kimila na mangariba, watoto pamoja na wazazi. Moja kati ya mafunzo ambayo tumejifunza kwa utekelezaji wa uelimishaji wa hii miradi ni kundi la wazee wa kimila. Tumeshafanya nao vikao, wazee wote wa koo wana uongozi wao. Tumeshafanya nao vikao, lakini mwaka 2017 tuliamua hilo kundi kutokuwa kushughulika nalo tena, kwa sababu lilitupa mapendekezo ili wao waache kuwaita, lilitupa mapendekezo. Na moja ya mapendekezo yao ilikuwa ni aidha wanasema wakati wa msimu kuna sauti zinatoka kwenye milima, wao wazee wanazisikia, ndio? Lakini kunahitajika damu na vitu vingine. Kwa hiyo wakatuambia ili waache, moja tu tunawalipa mishahara ya kila mwezi, ili waache tuwaandalie mradi, ili waache wakati wa msimu, ili wasiwakekete watoto, Tufanyaje tunawapatia ng'ombe. Sisi tukasema tunaweza tukafanya mabadiliko, tujifunze na hizo kauli zao. Badala yake tukasema tutaanza kuelimisha wazazi. Na tulifanya pia utafiti, tukauliza wazazi, hivi wazazi wa kijiji chote cha mpakani, tukasema mpeleke watoto wenu kukeketwa, wazee wa mila watawafanyaje? Naomba mnijibu. Wazee wa mila watawafanyaje? Hiyo natoa narudi na naomba nimalizie. Lakini ikaja swala la damu. Na kwa sababu wanahusisha mambo ya imani na vitu kama hivyo, tukasema basi tuna Tarime kuna kitu kinaitwa Interfaith, mjumuiko wa viongozi wa dini wote wa madhehebu ya dini. Tukasema tutafanya kazi na viongozi wa dini kwa nguvu, tutafanya kazi na wazazi kwa nguvu, tutafanya kazi na watoto wa kike wenyewe, tutashirikisha wanaume pamoja na vijana kwa nguvu ili waelewe madhara kwa pamoja.
Ni nzuri. Sasa kama hao wazee walikataa kugeuza fimbo, sisi wananchi tutawafanyaje na wale wazee wana nguvu?
Haya, tunakupa jibu hapa hapa. Hapa. Ui. Sasa nataka jibu. Haya, shuka hapo pata jibu lako. Shuka hapo hapo. Mimi nitataka kutumia viongozi. Sawa? Sisi hatuna majibu, sawa? Majibu wanayo wananchi, sawa? Mzee, wewe ni kiongozi?
Ndio.
Ni nani? Hebu sema ujitambulishe.
Naitwa Moli Chuma.
Ni nani?
Ni mwenyekiti wa kitongoji hiki tulipo.
Unafikiri kwa nini wazee hawataki kuendelea hii jibu?
Mimi kwa mawazo nilionao na majibu ya uhakika ambao taelewa wananchi wote walioko hapa. Huo ni mradi wa wazee uliopo. Kila baada ya miaka miwili, kwa mfano mwaka huu unajua kwamba mwezi wa 12 kuna mradi wetu utakuwepo. Kuna mtu anategemea kwamba atapata milioni 2, 300,000, milioni 5 hapo. Kwa hiyo ni vigumu kumtoa mradi wake ambao unategemea. Kwa hiyo labda nyie mjue kwamba kwa mfano kwa mjumbe alisema kwamba hatuwezi tukawalipa kwa sababu nyie ni shirika. Shirika lina vitu vingi. Labda mfanye mahusiano mema, mwambie kama
wanapataje hizo hela?
Kwa sababu watoto wakienda kukeketwa wanatoa kiasi fulani ambacho ni makubaliano yao wao wenyewe na mlengo ambao ameenda kukeketwa.
Kama shilingi ngapi kwa kila mtoto?
Kwa kila mtoto tegemeana. Mwaka unaweza kusema kwamba labda ni
Sasa hivi ni 20.
Ngoja. Sasa hivi ni shilingi ngapi?
20,000, 25,000 itategemea Kwa mtoto mmoja.
kwa mtoto. Hii hela anapewa mzee Amira Ngariba.
Wote wanagawana wote. Kwa mfano Ngariba ambaye anatahiri watoto wa kike na yule ambao anatahiri watoto wa kiume, mwisho yote wanakaa pamoja,
wanagawana. Na Ngariba mmoja wewe keta watoto akiweza keta watoto ngapi kwa usiku mmoja?
Itategemea. Kwa mfano hapa kwetu.
Kama hebu ngoja. Wewe sio shida. Hebu simama Ngariba. Anaweza keta watoto ngapi usiku mmoja?
Keta watoto hata 50.
Watoto hata 50. Sikilizane, watoto
50 hata zaidi ya 50 hata 100.
Kidogo sana.
Kwa usiku mmoja.
Sio usiku anakeketa.
Wi, tusikilizane. Unasema
kwa siku moja watoto mpaka 150 hata 180.
Ngariba mmoja.
Ngariba mmoja.
Wanaenda wote kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Okay.
Maana ni vijiji tofauti.
Na msimu unachukua muda gani?
Unaweza kuchukua wiki mbili, unachukua wiki mbili huo.
Wiki mbili washamaliza.
Isipokuwa Jumamosi na Jumapili hawatahiri.
Okay. Kwa hiyo zile pesa ambazo wanapata wale wa ngariba, wale wazee wale wanachukua wao.
Wanachukua wao.
Asante sana. Mshambulie. Acha ongea, anza wewe ongea, mimi nakulinda.
Kitu kinatushangaza wanaume wajielewe kwanza. Sisi tunakaa na watoto wetu, tunawafunza vizuri malezi mazuri, wasitahiriwa na wanakubali vizuri. Basi walikuwa watu wazima wanaolewa. Mwanaume akiisha na binti yangu miezi miwili mitatu, anamwacha, anaenda kutafuta mama aliyetahiriwa miaka iliyopita. Kwa nini? Mpaka sasa hivi vipo.
Sasa
yaani wapo walioachika.
Na mimi nakubali wanawachanganya kwa sababu ngoja kwambie mtani. Mimi nimeuliza mtani wangu huyo. Yeye anasema anataka ambaye hajafanyaje?
Huyo tunamjua. Nakudanganya nini? Naongea ukweli.
Asanteni jamani. Mimi je, mimi kuna mzee hapa nimeongea naye. Wi. Mkutano safi sio safi? Safi. Mkutano safi sio safi? Safi. Mimi kuna mzee mmoja hapa, aidha anaweza kubali kuongea au kuongea. Yeye kanambia wanangu wanasoma, wako shule. Mimi nataka wanangu wachague tu, kama atakuketwa akubali au asikubali. Umesikia bwana? Babu, kama una cha kusema karibu, ninakupa ruksa.
Mimi ni Mkuria. Mimi ni Mkuria.
Ila nimeoa kabila ambalo sio Mkuria.
Hatusikii.
Tumsikilize vizuri. Mama sikaongea, tumemsikia mama. Katoka mama kuongea hapa. Haya baba, karibu.
Asante. Mimi naitwa Samson Chacha. Mimi nimeoa Msukuma.
Ah, wi. Anaitwa Samson Chacha. Ehe. Twende twende, unaitwa Samson Chacha, ehe.
Lakini mimi na watoto wa kike.
Una watoto wa kike?
Lakini mimi sikeketi watoto wangu wa kike.
Hujaketa watoto wako wa kike?
Siwezi kuwakeketa.
Ina maana umeasi wewe, sio Mkuria, umeachana Ukuria.
Sio Ukuria, mimi ni Mkuria lakini sikeketi Wakuria.
Kwa nini wakeketi watoto wako?
Siwakeketi mimi.
Kwa nini?
Nimekataa.
Kwa nini?
Mama wao hajakeketwa.
Dada zako wewe?
Dada zangu wale tabia zao ni za kwetu.
Walikeketwa.
Walikeketwa wao. Lakini mimi binafsi familia yangu sikeketi.
Hivi mahali, ngoja, mahali anayopewa mtoto wa kike anachukua nani?
Baba.
Sio mama.
Baba. Baba. Baba.
Wi. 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 Sasa tumemsikia mama, tumemsikia baba, sawa? Dada yetu karibu malizie. Karibu. Karibu dada yetu.
Mwanzo nikumbuke nikupe somo hapa.
Itabidi nihitaji ile mic. Naomba ile ya kipaza sauti. Haisikiki?
Unasikika?
Mnanisikia wote? Sauti yangu waga ni kali, lakini leo naona ina shida kidogo. Nimependa sana mijadala inayoendelea. Natamani sana tuendelee kujadiliana kwa sababu pia inatupa nafasi ya tufahamiana zaidi na ili tuweze kutafuta wote njia za kukomesha haya mambo. Nimefurahi sana kaka Bishagazi alivyouliza swali kama wote mnapenda ukeketaji, mlisema hapana, si ndio?
Ukeketaji hapa unaweza kukuta kwa mfano kwenye pita pita kwenye mitaa humu unakuta zaidi ya familia zaidi ya 50 ama mpaka 200 watoto waliokeketwa. Lakini leo hii unaweza kusikia kwamba kuna ukeketaji, lakini ukatafuta kwenye kijiji hapa ukasikia kwamba labda ni familia hii moja au familia mbili. Haya mambo yanaenda yanaisha. Lakini ndio uangalie kwamba kuna kipindi ulikuwa unakuta Wakuria wanatoka haya masikio. Leo ni nani anatoka masikio hapa? Kwa hiyo kasi inayoendelea ya kupunguza ukeketaji ni kubwa mno, na si kama mnavyofikiria. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanasema kwamba lazima wafanye ukeketaji. Kwa sababu gani? Jamii iliyokuwa inaishi hapa wote walikuwa ni Wakuria wanaishi hapa. Sasa mtu ana hofu kwamba mtoto wangu asipokeketwa ataolewa na nani? Lakini leo hii Sirari mnayoiona hapa sio Sirari ya Wakuria. Kwa hiyo mtu anajua kwamba hata tukiwatajia hapa miji Rundo, miji mingi watoto hawajakeketwa. Kwa hiyo mtu anajua kwamba huyu asipokeketwa ataolewa na yule, yule atamuoa, yule atamuoa. Kwa hiyo hawana wasiwasi na nini na mambo ya kuolewa. Lakini vile vile watu wameshagundua kwamba sio lazima mtu aolewe. Mtu anaweza kaona mambo yake akafanya shughuli zake na asifanye nini? Asiolewe. Na wameshagundua kwamba mtoto wa kike anapokuwa hakwenda shule ni rahisi sana kutongozwa na mtu yoyote yule. Lakini akiwa ameenda shuleni anajitambua, wewe utaenda kumweleza hoja gani kwamba tutampa 2000? Wewe unamwambia unampa 2000 yeye ana 100,000. Unamweleza nini? Kwa hiyo watu wameshagundua kwamba kuolewa hakuna nini? Hakuna faida. Jambo la pili, hoja inayozungumzwa hapa kwamba unyanyasaji wa watoto wadogo. Sirari hii tunayoimiliki sasa hivi imekuwa kama Dar es Salaam. Watu wanatoka Kioruba, wanatoka Nyabitocho, wanatoka Bunchali, wanahamia hapa. Yule mwanamke waliyeshindana na mwanaume Nyabitocho anachukua watoto anakuja nao hapa. Akija nao hapa, anaishi nao hapa. Lakini mwisho wa siku maisha yakiwa magumu, anatelekeza wale watoto wapi? Hapa Sirari. Sasa akiondoka wanasema watoto ni wa wapi? Ni wa Sirari. Tulisha hapa mpakani, tulishawahi kufanya msako humu. Nikiwa mwenyekiti wa kijiji, tukakamata usiku mmoja watoto 72. Usiku mmoja wamelala kwenye mabanda. Lakini wale watoto tulipowaambia kwamba watupeleke kwenye miji yao, watoto tuliowakuta hapa Sirari tulikuta ni watoto wangapi? Kati ya watoto 70 na ngapi? 72. Wengine ni Kioruba, wengine Nyabitocho, wengine Tarime, wengine Shirati. Kwa hiyo wengi wakawa sio wa nini? Wa hapa. Lakini watu wakiona hapo kwenye mtizamo wanasema machokorani wengi wapi? Sirari. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba hili swala la ukeketaji, kuna watu walikuwa wanazungumza hapa pembeni. Wanasema mbona hao watu wanaoambia watu kwamba watu waache kukeketwa ni nani wa hapa? Mtu wa hapa yuko wapi? Kwa hiyo ni vizuri sasa na jamii inapomuona huyu ni mtoto wa Mwita yuko kwenye hilo zoezi, wanajua kwamba tayari kumbe serikali imefanya nini? Imekataa.
Sasa mwingine akawa anasema yani hata mzungu atoke huko aje kutuambia tuache kukeketwa. Hapo alikuwa anazungumza. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba mnapotengeneza utaratibu, jaribuni kushirikisha na jamii ya hapa. Ile jamii inapokuwepo inaweza ikazungumza na mtu akasema hivi, mimi ni Mkuria, nimeamua kukataa nini? Ukeketaji. Kwa hiyo tayari wataungana na nini? Wataungana na sisi na mambo yatafanya nini? Mambo yataenda. Asanteni.
Na mke wako kwenye ndoa au anaishi pamoja, mama anampiga baba au baba anampiga mama. Mara nyingi tumekuwa tukisikia ukatili kwa wanawake zaidi, si ndio? Lakini kumekuwa wanaume pia wamekuwa wakifanyiwa ukatili. Wanaume wangapi huku ada wanapigwa au wanafanyiwa ukatili na wake zao?
Ngote mwanuni. Ngote mwani.
Nyumba. Kwa hiyo huku wanaume hawapigwi?
Wanapigwa mama.
Eh? Wakuja wanapigwa siku hizi?
Ngote mwani.
Kweli?
Mke wangu anavaa rongi. Mimi mke wangu anavaa rongi. Zamani alikuwa sketi, sasa nivaa rongi.
Haya, tuendelee. Wanawake wangapi ambao mmesikia wanafanyiwa ukatili? Wengi. Si ndio eh? Nachotaka kusema ni kwamba familia ni msingi wa muhimu wa jamii. Tunaanza familia, tunakuja jamii, tunakuja mpaka taifa, si ndio? Kwa hiyo kwenye familia wale watoto mnaowalea, nyie mnapigana usiku, mchana wao wanafanyaje? Wanaona. Leo ndio tunakaa na watoto, tunaongea nao, tunawapa elimu. Mmetuambia tukae na watoto, si ndio? Tayari mmeshawafundisha majumbani kwenu, mmewafundisha kwa vitendo na kwa maneno, tunaelewana? Kwa hiyo mtoto ambaye anashuhudia wazazi wake wanapigana, kwanza naomba naruhusiwa kukaa hapa juu ya mawe? Naruhusiwa eh? Haya.
Yaani unaruhusiwa.
Naruhusiwa kabisa. Haya. Kwa hiyo watoto wanaona mnapigana, mnatukanana na vitu vingi, na wenyewe ndio maisha ambayo wanaona watafanyaje, wataishi. Tunataka kukata huu mzizi wa fitna, na nyie ndio watu wa kutusaidia kuweza kusimama kwenye malezi bora ya watoto wenu. Tunaelewana? Kugombana kupo kwenye familia, lakini hakikisheni watoto wenu hawafanyeji, hawashuhudii. Tuko pamoja. Kwa hiyo mara nyingi watoto ambao tunawaona huko mashuleni wanakuwa wameathirika kisaikolojia kwa vitu wanavyovishuhudia kwa watu gani? Kwa wazazi wao. Kuna watu ambao hamuishi pamoja, mmeachana au labda mlizaa tu. Matunzo ya watoto siku hizi imekuwa kama vile ni nini? Mimba ulipata mwenyewe, si ndio? Si mlipata wenyewe, si ndio? Mliitafuta, si ndio eh? Lakini mtoto anapatikana, hamtaki kulea. Kuna watoto wanaishi mitaani sasa hivi wengi, sio kwamba hawana wazazi, ila wazazi wapo, hawataki kufanyaje?
Kulea watoto.
Hawataki kulea watoto. Naongea na wababa jamani. Mnanisikia vizuri? Zamani nilikuwa naambiwa Wakurya hawatelekezaji watoto, ni sifa kulea watoto. Siku hizi Wakurya wamegeuka, wanatelekeza watoto. Eh? Mtoto anakosa chakula, mtoto anakosa mavazi, haendi shule, mama wala baba hana habari. Tunaelewana vizuri? Lakini sasa tuongelee ukatili wa nini? Ukatili wa kimwili ambao kwa taarifa ambazo zipo kwa mwaka jana jeshi la polisi lilitoa zaidi ya kesi 10,000 za ukatili wa watoto Tanzania. Zaidi ya kesi 10,000, na maana sikumbuki tu namba, lakini zilifika zaidi ya 15,000 huko za ukatili wa watoto Tanzania, ambapo kulikuwa na ukatili wa kimwili, kuna ukatili wa kingono ambao ndio unaongoza. Na ukatili wa kingono, watoto wetu wa kike na wa kiume wote wanabakwa na kulawitiwa. Si mnasikia haya maneno? Mimi mwanasheria sipindishaji maneno. Kwa kama nikiwavunjia heshima hapo katikati mnisamee, naomba msamaha kabla. Sawa? Haya mambo inabidi tuyaongee vizuri. Tuko pamoja? Kwa hiyo watoto wetu mmewazaa wenyewe, amekosea, sijui ameiba shilingi 200, unaenda kumbanika mikono kwenye jiko kweli? Si mnakutana na hizo kesi? Watu wanapiga siku hizi hadi wanaua watoto wao. Una hasira na mtu mwingine, unaenda kuhamishia kwa mtoto wako sababu ndio unaona unamudu. Umeenda kule kilabuni, umekutana na mwanaume mwenzio, mmepigana, akakupiga, unaona ukamalizia hasira kwa mtoto. Si ndio mnafanya hivyo? Tuache ukatili kwa watoto. Ukeketaji ni mojawapo ya ukatili kwa watoto, ukatili wa kimwili. Na kuna mtu aliuliza swali hapa, oh, mkawape elimu watoto. Jamani, watoto tumeenda mashule yote mnayajua nyie, sio Tarime, sio Serengeti, sio wapi. Wazazi, kwenye sheria ya mtoto, mzazi ndo anapewa mamlaka ya kufanyaje, ana wajibu wa kufanyaje, wa kuhakikisha mtoto wake anakula, mtoto wake yuko salama, kumkinga dhidi ya mila kandamizi na vitendo vingine vyote vinaweza kuvunja utu wake na haki zake. Tunaelewana? Wazazi mna wajibu kwenye sheria na watoto wako chini yenu. Watoto wengi tunawapa elimu, anakuja anakwambia, madam, mimi kule babangu amesema kama sitaki kukeketwa niondoke hapa nyumbani. Mtoto wa miaka 11 akiondoka nyumbani anaenda wapi?
Wanamchukua masanga.
Si
Uni nikane banga masanga.
Kwa hiyo mnataka kuniambia mnataka watoto wenu walelewe na masanga? Ndio mnachokitaka? Kama mnataka tukubaliane.
Hapana.
Watoto mnatakiwa mwalee nyewe, na hapa sio kwamba wanachukuliwa na masanga. Masanga wanawachukua kuepusha na kile kitendo ambacho ni cha kikatili. Tukiwaita watoto wenu wote hapa tuwaulize, ulipenda kukeketwa? Wanakataa. Kuna mtoto mmoja nakumbuka Serengeti tuliwahi kumuokoa, tukakaa naye pale, kila tukimrudisha kwa wazazi wake, wazazi wanamkataa. Mpaka baadaye akasema mimi naomba nikeketwe tu. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo msiwalaumu watoto au sisi kwamba hatutoi elimu kwa watoto. Wazazi ndio 99.9% mnachangia watoto wenu kukeketwa. Hivyo wewe unaweza ukaona moto pale ukapeleka miguu ukabanikwa. Unaweza? Hicho kitendo ni kinaleta maumivu. Na kama kinaleta maumivu, hakuna mtu atakayekubali kwenda kukeketwa kwenye maumivu na wakati mzazi hataki. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo tuwaepushe watoto wetu na ukatili wa kimwili ukiwemo ukeketaji. Nataka niongelee ukatili wa kingono. Nani watoto wao wana simu hapa?
Ona wote.
Watoto wenu wana simu, watoto wadogo. Ninapoongea mtoto ni mtu yeyote ambaye yuko chini ya miaka 18. Kwa hiyo sio mtoto wako uliyemzaa tu awe chini ya miaka 18. Mimi ni mtoto kwa mama yangu, lakini sio mtoto kwa sheria za nchi. Sawa? Wangapi watoto wao ambao wako chini ya miaka 18, shule ya msingi, sekondari, ila wana simu? Na mzazi unajua wana simu.
Wanazo
Wanaficha mama.
Baba, kama ukijua anaficha, unatakiwa uchukue hatua gani?
Acha nikwambie mheshimiwa.
Tunawanyang'anya.
Wewe nikwambie. Hawa watoto wanafunzi mnayoenda kuwapa semina, kuna vimfuko wanashona hapa hapa ndani humo. Na hizo simu ili zipatikane ni walimu. Hata mimi nilikuwa pale mjumbe sekondari ya Sirali, walikuwa wakichekiwa simu pote zinakosa, lakini simu mwalimu wa kike ndio anaenda kumkagua anaitoa humu.
Sasa
Okay, asante. Lakini kama mzazi, mwalimu ameweza kuiona simu, si ndio? Lakini mwalimu kumbuka anakaa na mtoto masaa mangapi? Si masaa 8. Masaa mengine yote unakaa naye mtoto. Wewe unashindwa kuiona simu kwa nini? Hamfuatilii watoto wenu.
Taarifa. Hiyo hoja uliyokuwa unazungumza kwamba watoto wananyanyaswa, mzazi anahangaika kumsomesha mtoto, hakununua ile simu, akimkuta na ile simu inabidi afanye nini? Amwajibisha. Akimwajibisha mnasema ni unyanyasaji wa nini? Ni ukatili. Sasa mzazi anaamua kufanya nini? Acha nikwende nao kwa nini?
Inaumizwa.
Haya, naomba tuongelee kuhusu adhabu. Sawa? Tutaongelea swala la adhabu. Na hata mashuleni tuliwahi kuwa na kikao na walimu kuhusu adhabu kwa watoto. Tunaelewana? Walimu wakatuambia, madam, tukiacha hawa watoto kuwachapa hamtaokoa hata mmoja. Lakini nataka tuongee kitu kimoja. Mtoto wako wa miezi 3 ukimlisha akakutapikia, unampiga viboko vingapi? Mtoto wa miezi 3, mtoto wa mwaka mmoja akifanya kitu unampiga viboko vingapi?
Mtoto mwezi akikutapikia
Sasa ninachotaka kuambia, adhabu kwa mtoto unatakiwa utoe adhabu zinazojenga, sio zinazotweza utu wake. Tunaelewana vizuri? Adhabu zinazofanyaje? Zinazojenga, sio hatujawakataza kutoa adhabu kwa watoto wenu, ila ni adhabu zipi? Kuna mama alimshika mtoto wake miaka 5 anambamiza ukutani, anamwadhibu nini? Kisa mtoto kaiba. Hiyo ni adhabu inayofaa? Hamjakataza kuwaadhibisha watoto wenu, kwa sababu nyie kama wazazi mnawajibika kuwalea watoto wenu kwenye misingi, na saa nyingine watoto wanapokuwa wanajifunza wanatamani kujua vitu vingi, wanafanya makosa, mnatakiwa muwarekebishe kwenye njia sahihi, lakini sio kwa adhabu zisizofaa, zinazovunja haki zao, zinazowanyanyasa na zinazoteza utu wao. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano, labda umegundua mtoto haendi wapi shule, si ndio?
Labda ndio kosa alilofanya, labda umempiga kiboko kimoja viwili, bado unaona anaendelea. Na niwaambie ukweli, kitu ambacho hamkijui, mtoto ukimpa adhabu za kimwili nyingi anakuwa kokodi. Kuna msemo mmoja tunausema anakuwa nini? Ulishaona walimu, hata mtoto mnatoa adhabu, mtoto tu anaweka mkono hivi, fimbo 20 zina nani kwenye mkono, anajifuta anaondoka. Mshakutana na watoto wa hivyo?
Wengi tunawajua.
Nyie mnaona watoto ni confident, hawapo confident. Ni kwamba wameshazoea hizo adhabu, wameshatengeneza akili yao kuzipokea. Kwa kila inavyotokea, yale maumivu yanayasikia baadaye, sio ule muda. Na kitu ambacho hamjui wazazi, adhabu za kimwili hazijengi watoto. Watoto wanatakiwa kupewa adhabu zinazowafanyaje, zinazowajenga, kwamba akikumbuka kesho, sio viboko 20 au 50.
Sasa ndio zipi hizo?
Kwa mfano, mtoto umejua alienda shule, pale nyumbani kuna bustani, naomba hiyo bustani ulime, iweze ukuze mboga, ukuze nini hapo, mboga si utakula na asimamie, si tunaelewana?
Siku mkitupa haki za wazee na mtoto, ndio tutapata haki. Mama na mtoto tu, baba hayupo.
Ukianza kumjengea hivyo tangu akiwa mdogo, atajifunza kuwa responsible hata akiwa mkubwa.
Haki ya baba haipo, haki ya baba ipo, ni ya mama, ni ya mama na mtoto.
Lakini unakuta mtoto miaka 2 umeshaanza kumpiga, umeshaanza kumbamiza, hata ukianza kumrekebisha na miaka 14 hawezi kukuelewa. Mnanielewa vizuri? Mnaujua msemo wa samaki mkunje? Unatakiwa umkunje akiwa bado mbichi. Adhabu zinazoruhusiwa kwa mtoto ni zile zinazoendana na umri wake na zinazomjenga kuwa mtu bora, sio zinazotweza utu wake. Na ndio maana tunaposhindwana hapo kwamba unakuwa ni nini? Unyanyasaji. Na ndio maana hata mashuleni mnaambiwa adhabu za viboko zinatakiwa zifanyeje? Zinaruhusiwa pale tu mwalimu mkuu akitoa nini? Kibali. Tunaelewana? Kwa sababu ni adhabu isiyofaa kwa mtoto. Nyie na ukubwa wenu pale tuwalaze hapa chini tuwatandike viboko. Tutawezana kupigana kweli? Tuongee leo, baba umefanya kosa hapo, umeongea hujanyosha mkono, lala chini, mwenyekiti akutandike kiboko. Ah, yupo kaka yetu askari pale. Mkuu wa kituo akutandike viboko, si ndio? Utafurahi?
Atanipiga kama akiwa mkuu wa kituo ataniambia nilale anipige, lakini mwingine hivi ngumi.
Unajua kama kuna sababu.
Mimi nikikwambia ulale unanipiga ngumi?
Ngumi. Yeah.
Yaani
Mkuu wa kituo akiniambia lala chini nitalala.
Kwa hiyo unakubali mkuu wa kituo akwambia ulale akupige viboko, lakini utaumia, si ndio?
samahani nimenyoosha mkono ili nikujibu.
Mheshimiwa, toa haki ya baba na mama,
Sijaongea.
Naomba niendelee.
hamutaona shida.
Naomba nimalize kwanza.
Nimenyoosha mkono ili nikujibu.
Haki ya baba na mama, mzee
Mwenyekiti ataruhusu mikono, naomba nimalize kwanza.
Mimi nimenyanyua mkono
na mtoto,
Mwenyekiti ndio anaruhusu.
Naomba niendelee.
mzee na mama na mtoto.
Tutaruhusu mikono baadaye.
Tunatengwa sisi, tunatengwa sisi, wanamke na mtoto ni wana haki, lakini sisi hatupati haki.
Nilikuwa naongea ukatili wa kimwili. Kwa hiyo nawaambia kwamba muhakikishe adhabu mnazotoa ni zile zinazowajenga watu gani? Watoto wenu. Tuko pamoja?
Wazee na sisi ni wazee, tupate haki na sisi wazee.
nimenyanyua mkono muda mrefu jamani.
Wazee pia mna haki jamani.
Tumenyanyaswa
Kuna haki za wazee hadi mna siku yenu ya kusherehekea siku ya wazee.
Mimi nataka
kila siku, ni kesi mahakamani, tunakamatwa,
Hamnyanyaswi.
Tumekuwa posho. Kiasi maji.
Mimi nimenyoosha mkono hapa
tumenyanyaswa.
Sawa. Nataka niongee kitu cha mwisho ambacho ni ukatili wa kingono ambao ni kitu kibaya sana.
Baba apate haki, mtoto apate haki na mama.
Watoto wetu wengi wanabakwa, watoto wa kike, watoto wa kiume wanalawitiwa, watoto wanafanya vitendo vya kingono wao kwa wao. Mtoto wa miaka 15 anatembea na mtoto wa miaka 12, anapata ujauzito, ana stop masomo, mambo kama haya yanaendelea. Tunaelewana? Ila leo nataka niongelee ukatili kwa watoto wa kingono kutokana na nyie watu wazima. Mnanielewa vizuri? Watoto wengi wanafanyiana vitendo vya kingono. Tulifanya utafiti mdogo wa wale watoto ambao walikuwa wamekamata kwenye matukio wamefanyia watoto wenzao ukatili wa kingono. Ukiuliza umejua wapi, anakwambia mimi nilikuwa naona wazazi wangu. Alikuwa anaona wazazi wake wanafanya na yeye akajifunza kufanya. Tukamuuliza mtoto mmoja, ilikuwaje mimi usiku tunalala chumba kimoja na wazazi wangu, kwa hiyo nikilala, wakilala, wanaangalia kama nimelala, wanaendelea na mimi nakuwa naangalia. Sijui mnanielewa vizuri.
Nimekusikia je?
Jamani, umaskini upo. Sawa?
Sawa.
Umaskini upo.
Kuongea kwa hivi.
Unaweza ukawa una chumba kimoja. Kama unashare chumba chako na mtoto wako wewe na mke wako, uchague mambo mawili.
Sawa.
Usifanye hilo tendo mpaka utakapopata chumba kingine, au utafute nyumba itakuwa watoto.
Sasa sitakuwa ni unyanyasaji.
Wewe kama mzazi unatakiwa kuhakikisha mtoto wako anakaa kwenye mazingira salama.
Kumwexpose mtoto kuangalia vitendo vya kingono vya wazazi wake ni kumvunjia haki zake. Ni kitu kingine, ukatili sasa wa watu wazima wanabaka watoto wetu.
Ni kweli.
Na jamii, bahati mbaya, mnajua kabisa mzee Juma kambaka mtoto, mnaamua kuficha, mnaamua kumsaidia mzee Juma, si ndio mnavyofanya? Tunataka kuweka mifumo itakayosaidia kuwasaidia watoto, kwa sababu mnavyoleta hizi kesi hapa mnaungana kumtetea mbakaji. Kesho anaenda anabaka mtoto mwingine, kesho kutwa anabaka mtoto mwingine, kesho kutwa mtoto mwingine. Nyie ndio mnawaficha wabakaji. Hapa tukiuliza kila mtu kwa siri, anaweza akaandika majina ya mawili au matatu ya watu wanaojua wamebaka na wapo kwenye vyombo vya haki. Uongo kweli?
Kweli. Alafu mpe babu yako namba ya simu aje akuibie simu.
Haya babu, nitakupa. Kwa hiyo kitu mnachotakiwa kufanya ni kuungana kama jamii kupinga vitendo vya ukeketaji. Mkijua mtu vya ubakaji, mtu kabaka, muungane kama jamii kuhakikisha anafikishwa kwenye vyombo vya nini? Vya haki. Jamii ikiamka itasaidia hata vyombo vya haki kufanya kazi yake vizuri. Mtu hafungwi bila ushahidi.
Mimi nilitaka nikupe jibu lakini ukakataa.
Hafungwi bila ushahidi mtu.
Nilikuwa nakwambia kwa sababu
Ushahidi wenu mnatakiwa kuhakikisha kwamba mnasaidia vyombo vya haki kutenda kazi yao. Tunaelewana vizuri? Kizazi chetu cha watoto wa kiume nacho kinaharibiwa, watoto wanalawitiwa, wanalawitiwa na wanaume, wanawaingilia kwa nguvu watoto, wanaharibu kizazi cha watoto wa kiume. Na nyie mkijua mnakaa kimya kwa sababu mnaona kwamba ni jambo la aibu, lakini yule mlawitiji ataenda kulawiti wengine. Siku hizi pia wanawake mnanyanyasa kingono watoto wa kiume. Mama wa miaka 50 anatembea na mtoto wa miaka 14. Ni kosa kisheria kwa mtu yeyote kufanya tendo la ngono na mtoto, na nimeshasema mtoto ni nani? Mtu chini ya miaka mingapi? 18. Uwe mwanamke, chini ya sheria ya kanuni ya adhabu, kufanya mapenzi na mtoto wa kiume mwenye chini ya miaka 18, hata kama kakutongoza mwenyewe ni kosa. Mnanielewa vizuri? Mwanaume ukimtongoza mtoto au mtoto wa kike amekuja mwenyewe ana miaka 12, mimi baba nakupenda, naomba tukafanye hivi, ukienda naye miaka 30 umekosea hadi kifungo cha maisha. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo mtoto yeyote, iwe mwanamke iwe mwanaume, huruhusiwi kujihusisha naye kimapenzi. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sasa hatua yetu ni ipi? Ukiona vitendo kama hivyo vinafanyika, toa taarifa tafadhali, ili kumlinda yule mtoto. Ukienda polisi, unaweza ukatoa taarifa bila jina lako kujulikana, ukasema sitaki nijulikane, lakini details za kesi nzima ni hizi hapa, na wakakaa. Waruhusi kutoa taarifa za mtu aliyetoa taarifa. Polisi wanatoboaga siri.
Hata wenye kiti sio wanaandika.
Jamani, kuna lawama hapa, polisi na wenye viti wanatoboaga siri za watu walioripoti kwa
Mwenyekiti ameenda amezima.
Sawa jamani, ya kwangu yalikuwa hayo jamani. Maswali kwa mwenyekiti, asanteni.
Kule kusini, mimi ni Mmakonde. Sisi tulikuwa tuna mila ya kuchanja. Ningekuja hapa na chale. Lakini hazipo tena saa hizi. Lakini zilikuwa na maana pia enzi hizo. Wale wazungu wakija wanaona tena huyu ashaharibiwa, huyu yeye hamtaki. Kwa hiyo hawezi kumchukua mateka wala kwenda kufanya kazi za kitumwa kule, kwa sababu ameshaharibika, hana soko. Na nimegundua mengi kwamba kumbe ni biashara ya watu, ukeketaji ni biashara ya watu, hakuna faida nyingine yoyote zaidi. Kuna wana ambao wanapata faida. Na kuna ishu ya ukatili na unyanyasaji. Mwenyekiti, uko kwa hali ya juu sana. Hivi nina miezi takriban 4 5 hivi mpaka nimefika, lakini tatizo ni kubwa sana huko, kubwa mno. Nimeona ajabu sana, mwanamke ameolewa sasa hivi ni mama, ana watoto 7, wakikorofishana wakiachana, anadaiwa mahali. Hivi inakuwaje? Arudishe ng'ombe zile, na watoto 7, 10. Mimi nadhani kuna kipindi cha kudai mahali kule kwetu Ni mwezi mmoja mpaka mwili binti umeoa mtoto wa watu hakutaki. Amekuta leo akuta huko ndani hakutaki. Mwezi mmoja kweli hujafaidi lolote, basi unadai mahari yako na inarudishwa. Lakini watoto 7, 10 mnadai mahari? Mzee mwenzangu, tunaja na watoto wote mmepata faida za kutosha. Wengine wako chuo kikuu bado. Sisi tulikuwa tunachanja na kuweka ndoni hapa. Hatuna sasa hivi, tulishaacha historia tumekuta. Hata kukeketa makabila mengi ya Kitanzania, ndani ya Kiafrika yalikuwa yanafanya hivyo. Mimi nimekuta historia tu. Lakini hamna kabisa. Tunafanya kule jando na unyago. Watu wanawekwa ndani wanafundishwa hayo ya ki. Kuna mwingine hapa amezungumza issue ya watoto wakiolewa baada ya miezi miwili. Ukuta wale wa zamani kuna mambo mazuri wanajua. Sisi tunachotaka ndani ni starehe, tuna burudani kule ndani. Hamna cha kukeketa wala nini, tuna vitu tunavihitaji kule ndani. Wanaume wanajua, hata wanawake mnajua. Sio kwa sababu tu amekeketwa au hajakeketwa. Wala hata havihusiani na hayo mambo. Ukatili wa watoto ni kitu kikubwa kama mfano nitangulia kusema, mimba za utotoni. Na mfano umetolewa hapa mwezeshaji wa mwisho, mambo ya adhabu. Tuna mtuhumiwa ambaye ameua mtoto wa miaka 1.5 kwa kumwadhibu. Tuko naye hapa, haina hata siku 5 hii. Ni mpya kabisa, tuko naye. Pelelezi anazijua vizuri. Hizo adhabu hizo. Mwaka 1.5 amekosa nini? Eti analialia. Sasa mtoto kwake kulia tu, wote tumelia utoto ndo nao. Unaenda na mauaji unakaa kule ndani, sisi hatuna la kufanya. Na huku kuna tabia ingine ambayo siipendi mimi kama mkuu wa kituo sana. Yaani kuna kujeruhi sana kwa wingi huku, makosa ya kawaida. Lakini kesho wanakuja tena, tumeshaelewana kule, tumepatana. Nasema mtarudia kule mahakamani. Mtarudia kule mahakamani. Ndoa za utotoni ndio nyingi. Na kazi ya kufanya kubwa wawezeshaji. Nyingi, hapo sio issue. Kwa wenzetu sio issue. Wakiona wamekuja polisi, kuna mazungumzo ambayo hayaendi vizuri kule. So wanakuja kwetu. Akishapata arabi tena wenyewe wanakuja kuomba arabi. Akishapata ile arabi kule dau linasomeka. Hao watu utawapata hata kwa umezungumza issue ya ushahidi mahakamani, jambo la muhimu sana. Lakini wakishaishia pale tu polisi tena hawataki, hata kwa mahakamani sidhani kama utamuona. Kwa hiyo tatizo ni kubwa. Kwa mimi nilivyoona tatizo ni kubwa. Inaweza kama makosa yanaonekana madogo tofauti na miji mingine mikubwa kama Dar es Salaam, Dar es Salaam sababu ya wingi wa watu. Lakini kama tunataka kuchuana Tarime au Sirari na Kigamboni ni hatari sana. Kule kuna watu karibu milioni 5 sijui ngapi kwa wilaya moja. Kwa hiyo tatizo ni kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe wananchi tushirikiane kwenye kutokomeza haya ambayo yamezungumzwa hapa na uhalifu mwingine wowote tunaweza. Huwa kuvuka mipaka, Wakenya wenzetu pia wanalalamika. Wao wanadhibiti vizuri kule kwao, lakini wale Wakuria kule wanatoroka wanakuja huku. Wanakeketwa huku, then baadaye wanarudi Kenya. Wametulaumu sana sisi. Kwa hiyo kama uhusiano wa kimataifa tunaenda tunauharibu wenyewe, ingawa hapa ni jamii moja, lakini ile nchi nyingine wanatulalamikia pia hiyo ya kuvuka mipaka. Sijui kama na huko wanaenda kule, nadhani huku ndio rahisi zaidi kuliko kule kwa wenzetu. Kwa hiyo tujitahidi hizi mila taratibu taratibu tuachane nazo. Madhara wataalamu wanayazungumzia, lakini pia kwetu kosa ikianza sisi tunakamata wale tutakaobahatika kuwakamata tuwapeleke kwenye mkono wa sheria zaidi. Nikaribishe naye mpelelezi, naye huwa wanakutana nao mengi, wanaona mengi, naye kama ana machache azungumze. Nashukuru.
Asante, nashukuru. Lakini mimi sina mengi zaidi. Kuna mwezeshaji wa mwisho nadhani ameliongelea vizuri. Sisi kama jeshi la polisi tunapata changamoto nyingi kwenye upelelezi, hasa kwenye kesi hizi za unyanyasaji wa kijinsia. Tumekuwa na kesi nyingi hasa za ubakaji, tena yaani ni chini ya miaka 5.
10, 5 kushuka chini. Kuna ulawiti, watoto kupewa mimba shuleni, kutoroshwa watoto. Zote hizo ni haki za mtoto ambazo anatakiwa kuzipata. Pili, mambo haya ya ukeketaji. Lakini huku kesi ambazo tunazipata ni za msimu. Unaweza kukaa miaka 2 pametulia tu. Mambo yakianza huku, ngome inaanza. Ngome inaanza. Shida ambayo tunaipata kubwa kwa sisi wapelelezi, hatupati ushirikiano. Yaani hatupati ushirikiano na jamii. Unajua mtoto wangu kweli amebakwa vizuri, umemleta mwenyewe kituoni, tumempeleka hospitalini, daktari amethibitisha amebakwa. Tunapeleleza vizuri, tunakamata mtuhumiwa, tunampeleka mahakamani. Lakini mwisho wake kuja kupata hao mashahidi, mpelelezi tu ndo ataonekana mahakamani, huku mtuhumiwa na watoto wa victim wanaungana, wanalipana, wao ndo kesi imeishia. Sasa kwa vitendo hivi hatuwezi kuvikomesha, ni lazima tutoe nini? Ushahidi mahakamani, ili aliyetenda hicho kitendo ahukumiwe kulingana na sheria za nchi zinavyotakiwa, kwa sababu bila kufanya hivyo hii tendo itakuwa vya kawaida tu. Tena kama hapa sasa ni vitu vya kawaida, ni vingi mno. Yaani tunapata shida sana wapelelezi. Mimi naweza nikatoka hapa mpaka Matamango huko kwenda kupeleleza tu kesi, nahangaika mpaka nakamilisha upelelezi wangu vizuri, lakini shida kaambia utaenda mwenyewe kwa hapana, sio tushamalizana tayari. Kwa hiyo mimi ambacho nawaomba sana jamii yetu hapa Sirari, ukijua una kesi kituoni, jitahidi ufike na ufuatilie kesi yako. Pia twende mahakamani tukatoe ushahidi, ili hata hao wabakaji ukishaona mmoja amefunga hata miaka 30 au miaka 15, unakuwa na changamoto. Huyu mwenzangu alifanya kitendo hiki kapigwa miaka 30 au miaka 20, mimi je, nitaweza kuendelea na hiki kitendo? Lakini unaona kawaida, mbona hakuna aliyefungwa? Kwa ni kama kitendo cha kawaida, lakini ni kitendo kibaya sana. Kwa naombeni sana, unapokuja kutoa taarifa kituoni, hakikisha tunaifuatilia mpaka mwisho ili tupate mafanikio na sheria ichukue mkondo wake.
Ukeketaji sio tija tena, hauna nani ya kufanya. Tuachane na kuna sheria. Sisi ni kina nani? Iwe ni viongozi wa dini, iwe ni viongozi wa mila, sisi ni kina nani tusiotii mamlaka ambayo imewekwa na Mungu? Kwa hiyo tubadilike, tusikie haya mambo yanayozungumzwa, tubadilike ili tuweze kuwalinda watoto wetu wa kike, tuweze kuwalinda kina mama, tuweze kulinda kila mtu, ili tuweze kuwa na jamii ambayo ina amani, jamii ambayo ina upendo, jamii ambayo ina maendeleo, ili wote tuweze kunyanyuka kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, naomba tafadhali sana nikaribishe serikali sasa. Mtendaji, mkaribishe mtendaji aseme machache, akimaliza mkaribishe diwani aweze kutufungia kikao chetu. Asanteni sana.
Sana wananchi wote wa mpakani kwa kuchangia ambapo mmechangia. Pia niwaambie watu wa mtandao kwamba wapo ambao hawajazungumza ambao wanapambana na haya matatizo yote ya unyanyasaji. Wapo wengi ambao hawajazungumza, lakini pia tayari sisi kama kijiji cha mpakani tumeanza kuweka mikakati yetu kama walivyokuwa wanachangia, lakini changamoto ambayo tunayo hapa kubwa mpakani ni hususani watoto wale machokora, wale watoto wadogo, wale watoto wanatoka mikoa mingi, ukiangalia hata kutoka Mwanza, Geita, hata Dar es Salaam, wanakuja mpaka hapa mpakani. Lakini tukishawapata sisi tunawarudisha kule. Lakini pia kuna baadhi ya wazazi wako hapa. Mimi nashukuru leo elimu imeisha tolewa. Kuna baadhi ya wazazi wenyewe ambacho wanakifanya baadaye watoto waende shuleni, wanawaacha wanaokota makopo. Na tayari tumeisha tangaziana kwenye mikutano. Jamani, tubadilike. Kwa wale wachache tubadilike, tuendelee kulinda mpaka wetu. Na la mwisho, kuna vitambulisho hapa vile vya NIDA, vyote vipo zaidi ya 2000 hapa.
Mwananchi yoyote usiondoe kama unajua kwamba hujawahi kupata kitambulisho chako. Ugawaji utafanyika hapa hapa. Kama unamfahamu ambao unamjua kwamba huyu ni fulani, unaweza ukampigia simu akaja akajiandikisha akachukua kitambulisho cha NIDA. Pia siku ya Jumatatu kama leo mida ya saa 8, narudia, siku ya Jumatatu wiki ambayo inakuja mida kama ya leo mida ya saa 8 kamili tutakuwa na mkutano wa kijiji. Sawa jamani, tutakuwa na mkutano wa kijiji. Maana leo huu mkutano ulikuwa wa dharura kulingana na wageni wetu tulivyopewa taarifa, tukaona tuelekeze tualike, maana kijiji chetu ni kijiji ambacho kiko mpakani na hususani wanatembelea vile vijiji ambavyo viko mpakani. Kwa hiyo huu mkutano ni wa muhimu sana na ulikuwa wa lazima kualika kila mwananchi angepaswa kuhudhuria, sio kwamba ni mkutano ambao kwa watu wachache ambao wangepaswa wahudhurie. Sawa? Kwa hiyo natangaza mkutano ni siku ya Jumatatu. Zile ajenda zetu ambazo hatukumalizia kwenye ule mkutano tuje tuzimalizie. Pia nikuombe mkuu wa kituo kwa wananchi na wenyewe wanakuhitaji hata siku hiyo uwepo. Kuna swala la ulinzi na usalama, uje uwepo angalau wanani. Kwa hiyo kwangu ndio haya machache. Kwa hiyo nimkaribishe mtendaji, sitazungumza tena, aendelee na protocol.
Wote tukafika kwenye kusanyiko hili. Maana yuko mtu mmoja aliyetamani kufika hapa, inawezekana hakufika kwa sababu za kiafya. Sasa sisi tuliofika tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tukio hilo. Lakini pia nimshukuru timu yako kwa kuchagua eneo letu kama eneo la kuja kufanya mkutano na ushirika wenu. Kwa tunawashukuru sana kwa kuchagua Sirali hasa hasa mpakani kwa ajili ya kufanya mawasilisho haya. Mtandao wenu unahangaika na vitu vingi, sio ukeketaji tu. Yako mambo mengi ambayo wanahangaika nayo ambayo hasa yanaigusa jamii. Kwa sisi kama jamii, wajibu wetu ni kutoa ushirikiano, kupokea, kufuta yale ambayo hayatakiwi, tuingize mambo mapya. Sawa sawa, ndugu zangu? Ndiyo kazi kubwa haya hao wanayoifanya. Na kwenye mashirika haya inawezekana mtu ambaye mliyekuwa mnafikiria awe hapa, huyo Mkuria ameenda kwenye eneo lingine kwa ajili ya kufanya kazi kama hii. Anaenda kutoa ushahidi kwenye eneo lingine. Mimi Mkuria kama nimeacha, je, nyie hapa hamwezi kuacha? Sijui kama mnaelewa. Kwa hiyo sio kwamba hawapo, wapo wanafanya kazi kwenye maeneo tofauti tofauti. Na kumetokea na ishu hapa ya wazee wa mila, mkawa mnalazimisha warudi huku, hawa waambie si wafanyeje. Wazee wa mila sisi tunaendelea kukaa nao kama serikali, tunaendelea kukaa nao, tunazungumza nao, na watu wameanza kufanya mabadiliko, na hata wao wameshaanza kumuvu kutoka kwenye maeneo hayo kuja kwenye maeneo yenye unafuu, sio kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo ziko hatua za mabadiliko ziko kwenye jamii, lakini msilazimishe akili kutokukubali mabadiliko. Lazima tukubali kwamba dunia inakokwenda sasa tunahitaji kubadilika kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo jingine. Ili tuweze kupata maendeleo lazima tukubali kupokea vitu vingine na vitu vingine tufanyeje? Tuviache. Ndiyo mabadiliko yaliyopo. Sasa huwezi kung'ang'ana kwenda kwenye jambo lile lile ambalo unaona halina faida kwa sasa. Sasa kama halina faida tunaliacha. Lakini ziko changamoto ambazo zinatokea wakati wa mabadiliko. Ziko tu zinatokea. Na zikitokea, mabadiliko yakija lazima kuwe na nini? Na changamoto. Ukiendelea kupambana nazo, ukifaulu, tunahesabu hiyo biashara imefanyaje? Imeisha. Na sisi kama jamii tumefaulu kwenye eneo hilo. Sambamba na hayo, wakati unapokea mabadiliko haya, yako mabadiliko mengine hatupaswi kuyapokea kwa kasi, ambayo kama haya ya mitandao yalikuwa yanazungumzwa hapa. Mnaruhusu watoto wanakuwa na smartphone, wanafanyaje, wanaangalia picha za ajabu ajabu, ndiko huko tunaenda kwenye shida hizi za ulawiti na vitu vingine. Mimba za utotoni tunazosema hapa zinaongezeka sana. Inawezekana hii mitandao inatusaidia kufanyaje? Kuongeza matukio hayo. Sisi kama jamii tunao wajibu wa kuhakikisha tunadhibiti mtu ambaye hajafika kwenye umri wa kutumia hizo huduma asifanyeje? Asipate nafasi ya kutumia. Kwa namna hiyo tutakuwa tunaisaidia na kuijenga jamii ya kesho. Hao mababa wa kesho mnaosema hapa wanalawitiwa, tuwasaidie ili kesho tuwe na kizazi imara. Bila kuwasaidia hawa watoto, kesho hatuna baba, hatuna mama. Sawa ndugu zangu? Baada ya kuyasema haya, mwenyekiti wa kikao hiki ni kualike sasa. Usimame Uhutubie watu hao kwa muda utakaokuwa umeuona, lakini mfupi, na kutuahirishia kikao hiki. Karibu.